Na unajua kitambo, imagine, speak of the devil.
Ametuma shilingi 20,000, lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza, so ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa Gavana alituma 20,000.
I was gonna say something about this man flying here. Kulikuwa na nini?
Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma 20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken Wanyama,
Kuna time alikuwa mpaka na matiti, siku hizi hakuna.
Niliona aki work out.
na alafu Mheshimiwa Didmus Barasa pia alituma
Yeah, nini siku
Eh.
10,000.
hizi hana matiti, matiti zimeenda. Don alikuwa na matiti, karibu nimwambie anunue.
Mama nasikia alipeana 10. So wale a wake up call.
Kuna time alipendana na Eva K, nikasuggestia Eva K amnunulie vest za white.
If kama huyu msichana anaweza fanya hivi, hata mimi kama MCA mkiniambia nisimame for just even 4 hours peke yake I will fail.
Ndio alikuwanga na moja tu.
Lakini yeye unaona for 74 hours
Ya Promax mnaendelea aje?
Look at
Hi Meru Pretty.
mimi as your MCA vile gavana amesema, we stand with you.
alikuwanga tu na moja peke yake.
Pia
Gavana amejitolea
So
nilikuripoti kwa ICE.
kulipia mama na yeye atalipa, but there will be other
Kwa Ice ama kwa nani? Ah, wewe niko uchi na
Kwa ICE.
amenities ndogo ndogo.
Dinyana, huyu naye anatumia kamera nani?
Mimi kama MCA wako will be in touch, wazazi wako hao nawajua, so
Pesh, akona Pesh.
Nilikuripoti kwa ICE.
Pesh nakwambia.
tutaendelea kusaidiana.
Ice wa wapi?
Congratulations for the
Hi Diana Rose. Glad to see you, D.
Lakini
How are you doing?
wonderful challenge and the
ulipata nini? Ulipata
Me,
successful challenge.
makaratasi zako na nilikuripoti.
Yes, D. How are you doing?
So
Yes, you.
I'm doing good.
before we go, ningependa tu kusema ya kwamba Mheshimiwa Governor alikuwa ametuma
By the way, I was about to ask where talk about you just now.
You
How are you doing?
shilingi 20,000, lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza, so ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa Governor alituma 20,000.
know, let me tell you something. You know, as much as hizi vitu zote zinaendelea TikTok, you're somebody that I really care about. Chini ya maji though.
Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma 20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken
So usiache nini, usiache hizi mavendetas and all those things food. You are
Why do you care? Why do you care about me,
na alafu Mheshimiwa Didmus Barasa pia alituma 10,000.
because you're my friend, man. I've known you the longest, standing for what you know and what you believe in. That is a good thing. Most of people here are hypocrites.
Mama nasikia alipeana 10. So wale wake up call.
Two faces and very fake individuals.
If kama huyu msichana anaweza fanya hivi, hata mimi kama MCA mkiniambia
Kama huyu host.
Okay,
nisimame for just even 4 hours
Kama huyu
speaking of which, I saw a recording of you.
peke yake I will fail. Lakini yeye unaona for 74 hours
Kama huu umesema kama nani?
with who? Kama host Makia.
mimi as your MCA vile gavana amesema,
I saw a recording of you with nini?
What was the recording saying, Dan?
gavana kulipia mama na school
I saw a recording of you with Pesh.
Now I want you to ask me questions about what you saw.
yeye atalipa, but there will be other amenities ndogo ndogo.
Don't just usiseme kenye uliona.
Mimi kama MCA wako
Wewe uliza swali.
No, I said I saw a recording of you with Pesh.
will be in touch, wazazi wako hao nawajua,
Okay, what was the recording saying?
Like, so now can I ask the question?
tutaendelea kusaidiana.
Was that yeah,
Sure, go ahead. Go ahead.
Congratulations for the
so what are you guys doing? Like are you guys
What do you mean?
wonderful challenge and the successful
having fun? She's just
Let me
challenge.
visiting or what? That's what I'm asking.
No, no, no. Let me ask you a question, Diana.
Before we go,
Yeah.
Why are we in spaces where people are grown-ups but we still have to question kitu watu wawili
ningependa tu kusema ya kwamba Mheshimiwa Governor alikuwa ametuma shilingi 20,000, lakini pale
No,
wanafanya na
sikupata nafasi ya
no, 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 no. Me, I'm
organs zao?
kutangaza, so ni vizuri ijulikane ya
just asking because I need to know where to put my
I just turned 38.
kwamba Mheshimiwa Governor alituma
emotions as a friend. So you
Pesh, Pesh, Pesh
20,000.
said I'm your friend.
is over.
Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma
Pesh is over 30 years of age. We can choose
So
20,000 kupitia kwa
to do
if I'm your
Mheshimiwa Ken
whatever we want to do with our.
friend, if you tell me something and
Wanyama,
Ndio
then
na alafu Mheshimiwa
nakuulizaje D?
I can be happy for you, si ndio?
Didmus Barasa pia alituma 10,000.
D, politely, D politely. Do we have to come and explain to people?
But then she looks good.
Do we have to come here and explain to
Mama nasikia alipeana 10.
Anakaa hapo.
people why are we together?
So wale a wake up call.
Anakaa vizuri.
Like tukuja
If
Yeah, she looks good
hapa
kama huyu msichana anaweza fanya
out. She
tuambie watu juu
hivi,
looks there.
Boro, boro,
tuko TikTok.
hata mimi kama
boro
She
MCA mkiniambia
imeniosha.
looks there. She looks good there, by the way.
nisimame for just even 4 hours peke yake I will fail.
Anakaa poa.
Ah,
Lakini yeye unaona for 74
Kwani ulinitusi?
na mjamuona hapa chini, hapa kando yangu, she's smiling.
hours and congratulations.
She's a
Mimi as your MCA vile gavana amesema, we stand with you.
But you guys are seriously in love, eh?
Gavana amejitolea kulipia mama na
Oh my God, kama za sweet, I tell you, data kamba iliyo.
I think this is an opportunity for Pesh to
yeye atalipa, but there will be other amenities
Mwakio, si nilikwambia vile
experience love.
ndogo ndogo.
nini? Si nilikwambia Big Daddy alikuwa ananikatianga nikamkataa.
Mimi kama MCA wako will be in touch, wazazi wako hao nawajua, so
Huyu si unajua anakatia everything.
Mary Pretty, tafadhali wacha kuharibu relationship yangu.
tutaendelea kusaidiana.
You need yes,
Congratulations for the
Usiharibu
Anakatia kila kitu.
wonderful.
yes.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kozi hapo ndo nataka kujua. Ehe, hapo dot bwana baby. So nilikuwa naongea, tulikuwa tunasema hivi. Kai, mbona hiyo point yangu nimepoteza? Hey,
Ulikuwa unasema
sometimes wachake ni land kwanza.
no, si mimi ni nini oh, I'm sorry, tulikuwa tunasema vile watu usiseme kama mimi nimekwambia siri uiweke usishare na mtu mwingine, kwa sababu ningekwambia Magi alikuwa ameshikwa na polisi ungeisema.
Ni wewe. Alafu nataka kusema nini kwa hiyo point? Ai, hebu ongea tuendelee. Nitakumbuka tu. Na hiyo point ilikuwa poa.
Yeah. Wacha nitoe jacket bwana, nimefika nyumbani.
Mnaweza kumbuka nilikuwa nasema nini?
Si watu wa comment section watukumbushe ulikuwa unasema nini? Haki ni nini imepoesha? Ni chief amepoesha chai.
Hebu wakati it. Mbona hiyo point yangu lakini inapotea Mungu wangu. I was so able to be and then aki niko na mambo mengi nataka kuyaongea, yani usabasi picha.
Thank you. Thank you babe. We were talking about Diana. Tulikuwa tunaongea. Yeah, hata kwani comment section hata wenyewe wakumbuki.
Oh my God. Nilisema hiyo point ya kuwa huku niambie, alafu kuna kitu nilikuwa nataka kuongeza juu ya hiyo point. Oh my God, oh my God, oh my God. Nilikuwa nataka kusema nini? Guy, memory loss na vile miwa ni msabasi.
Hebu nione nani no share cause utakuwa unaonionyesha pia mimi waweza. Oh yeah, ulikuwa unaniambia usikuwe una share kama umesema kitu na your friend, don't show kwa sababu
Usishare. Ai, Mungu wangu. Ai. Niyo itarudi, itakuja, itakuja.
Wacha ninyamaze basi nisinini siku interrupt.
Kama Magitacha. Ai, kama Magitacha. Ewo. Ai, tuendelee nyingine next itakuja tu. Aina ya vibaya. Shit. Ah. Oh my God. Oh. What? Hey, kama tena ni ai je, je, je. Na nilikuwa nataka kuongea kuhusu mtaratara na Magitacha.
Mwakio,
Beti,
mambo zenu?
Poa.
Sasa point ilikuwa ni ulikuwa unamwambia Merupriti kwamba tuseme wewe na Merupriti na Diana nyinyi ni marafiki, unapata eh? Watatu.
Ehe.
Alafu ile story anaenda Diana anamwambia, anakuja anamwambia tena, yeye anachukua anakuja anakuambia tena, ile yenye wewe unamwambia anachukua tena anaenda anamwambia Diana. So ukawa unasema point ya kuwa urafiki mzuri ni msikue mnaambiana kila kitu yenye ule amekwambia, si lazima aje akwambie, zengine unajiekea.
Alafu unajua mi huwa nikisema hivyo huwa kuna kitu sasa nataka kusema sasa based on the story. Hasa hiyo ndo inanipotelea. Based on the story yenye ambayo inatendeka sasa hivi. Ni sawa, haina shida, nitakumbuka. Haki ya Mungu jamani. What? Na hii nilikuwa nataka kusema kwa sababu nilikuwa nataka kudokoa udaku fulani niwaambie. Ni sawa, hakujaribika jambo. Lakini jamani niku mbona bibi ongeni?
Alafu kuna kitu kuna kitu Pretty alikuwa anataka kukuambia.
Huyu mama Bonti ndo ameleta confusion. Niambieni.
Kuna kitu alikuwa anasema anajua mtu fulani mahali penye anaketi but hajawahi sema. Umepata?
Eti?
Sasa thank you. Nikasemaje? Babe, kweli unajua mi nawekanga siri kwa sababu nilikuwa najua kule Muli alikuwa ako na sijawahi kuambia.
Ehe. Umepata sasa?
Ndio tulikuwa tunaendelea hivyo kwa sababu tulikuwa tunaongea vile some things you think I tell you but there are some things that I don't say. Kuna vitu nitasema nitakuambia, lakini kuna vitu zingine huwa sikuambii. Kama hiyo ni vizuri.
Ndio, tuendelee na topic nyingine itakuja.
Okay.
Imegwama. Kwa kweli nasikia kichwa kizito, I swear.
Hey, guys. Twende tuongee pale, alafu tukasema kunini kufanyia background mabonasa wenyewe. Ah, wewe Magi.
Wenye mazee nimeroga na nilikuwa nataka kusema ka kitu kingine smart katika kwa udaku, lakini nilikuwa nataka kuleta point fulani.
Hey! Wacha nikwambie Magda Harris, I never sikusema na sikukataa, nilinyamaza. Na hata sasa nitaendelea kunyamaza. Usinilete we Magda.
Ama ni hao mapaka. Anyway, sawa, turudi hapa kwa hii topic. Mimi kitu naweza sema ni kwamba babe, hiyo itakuja, nikiongea najua itakuja. Mimi kenye nilikuwa naweza sema ni kwamba unajua kwa nini niko hiyo side ya D? Because D yeye hamukukuwa in good terms. So of course akileta udaku alikuwa Ehe, nimekumbuka Mtaratara. Mtaratara ana pretend yeye ni rafiki ya Diana wa dhati, rafiki mwenye ambaye ni mpendwa, lakini ilihali anatoka hiyo, I think nimeongea, anatoka anaenda kupiga video kwa Diana vile kunakaa story ya kunyesha mvua nyumba ilitoka kwa Mtaratara. So how can you trust someone like that mwenye ambaye ana pretend? Msemo wa Waswahili unasema kikulacho kinguoni mwako. How can you stay with a friend mwenye ambaye anakudokoa, anajifanya wewe ni rafiki yake wa dhati, kumbe yeye ndo anapeleka maneno chukuchuku? For instance, huyo Mama Boys, I think Mama Boys ni mtu si kwa matusi, lakini mama anakaa umri wa miaka 57. Tunavyoongea labda sahii anashona sweta za wajukuu za vitukuu ama za vilembekeza. Wewe walikuja wakakufata wakakwambia hivi, mi nataka kusema hiyo story pia ya Big Daddy. Walikuja wakakwambia Big Daddy is disrespecting you and Big Daddy, na haya ndo maneno za Big Daddy ndo alisema, and I quote, wacheni kucheka, mtanifanya pia mimi nicheke. And I quote, akasema akona kinembe chako, right? Huyu Big Daddy saizi anaenda kupakisha Pesh ukimwi. Kesho tutamwona kesho Pesh akiwa na retrovirus. Nimejua leo inaitwa retrovirus RTV. Yani huyu Pesh amekosa wanaume wa kwenda kumiti. Surely anaenda kumiti mtu alikuwa ameng'onda kama ng'onda toka hivi. Guys, we're not stigmatizing, lakini hii ni mambo yetu ya TikTok. Kama wewe unakuwa ni msabasi, tutakuingililia na kenye uko nacho. Msijaribu kusema ati sisi concentrate. Sawa basi. Haya, poleni, poleni, nimetoka pale kwa mada. Sasa basi, akasema kuna kinembe. Mtaratara naye na simu yake chur, Meru Pretty, you know, let's do this, let's see. Cause hata si Mtaratara, Mama Boys wanaongea na Mtaratara. Mama Boys akamwambia, akatumwa na Mtaratara, ende mwambie Meru Pretty tu tumshtaki Big Daddy.
Kwanza hiyo Mama Boys anasema yeye ndiye aliniamsha. Mimi ilikuwa saa 6 za usiku, yeye ndiye aliniamsha. Yeye ndiye kuniamsha.
Kuamsha.
Eh, alafu ati alikuwa anaongea maneno za bwanangu pia, ndivyo Mtaratara alisema.
Bana, thank you. Unaona huyu ananikatizia mpaka nasahau. Unaona yeye ndo ananikatizia mpaka nasahau. Huyu ndo ananifanya hata nishinde kuongea. Sasa mimi naelezea hii story na kama nimekosea utaniambia, cause mimi najua. Sasa Mama Boys akamwambia Meru Pretty how to do it, kwa sababu hawa ni mabeste nani, Mama Boys na Mtaratara ni mabeste, waka connect. Mama Boys akaandika na Meru Pretty, Mama Boys akatumiwa na Meru Pretty. Kumbe Meru Pretty anafikiria eti ni wamama wakubwa wenye ambao wana staha, wanajua kustiri. Ngo, alitumia Mtaratara.
Na bitch, hiyo ni kitu 2024, 2024.
Mtaratara. Akatumia, nitoe namba. Okay. Utaki nipewe pesa Jackie? Ah, nimetoa. Akamtumia Mtaratara, Mtaratara pikipiki posta, Magitacha, Magitacha direct to Diana Rose. Sasa, hey Diana, kwani umekasirika? Hizo kalamu zake kwa kichwa na nini zake, akakimbia Diana, ona huyu. Na mimi Diana nilikuwa najua huyo mwanamke ulikuwa naye alikuwa na kukula, na si eti siwe peke yako, alikuwa nakula Meru Pretty, ana pretend rafiki yake, alikuwa anakula huyo Magitacha akipretend rafiki yake, alikuwa anakula huyo Mama Boys akipretend ni rafiki yake, alikuwa akikukula wewe akipretend rafiki yake. Diana, hata kuna vitu zingine za BK bado hujazisema. Alikuwa anamkula huyo BK akiwa ni rafiki yake, alikuwa anamwambia hivi anataka kumarinate Boska, kama utaongea nitaongea. Anataka kumarinate Boscan vizuri, ajue yuko wapi, adeal na yeye kisabuni. Mpo kuna vitu nyingi Diana, sijui kwa nini anapeleka hii topic pole pole. Ni vile sisi wajua tuko unaombea tunapenda kupeleka topic zetu mbio mbio. Yes, alikuwa anamwambia Diana Rose ndo atamletea kila kitu cha Boscan Kenye ambacho hajui. Kwa hivyo atampatia Lion, she will use the money but to get info amletee Diana. Diana nadanganya? Sitaki kudanganya. Diana.
Habari zenu lakini. Sasa unajua nimejaribu kulala, sijui ni hizi madawa, sijui ni nini, sasa nimeshindwa kulala.
Diana ongea bwana hivi.
Ah, mi niko sawa, nawasalimia tu haki anti.
Tuko wazima lakini mimi basi acha mimi niongee.
Nimechoka.
Utakuwa unafanya kichwa hivi ama unifanyie hivi?
Huu nani, mimi ama Diana?
Diana nifanyenge hivi ama hivi.
Unaona vile Mwakia anakaa poa. By the way, Mwakia is losing weight. She looks good.
Yeah.
Thank you.
Unakaa poa hata nini shingo yako imeanza kuwa na Michelins. Imeanza kuwa na line moja, mbili hivi tatu ukienda juu na zihesabu.
Hiyo ni nini? Itafai kuwa hivyo.
Yeah, that's okay.
Okay. So guys, wacheni niendelee na story.
Unajua tuko kwa vita, huwezi lala.
Usilale, si nilikwambia?
Ukilala kama uko kwa vita unaweza kuamka upate nyumba yako imeenda na kila kitu, my friend. You can't, there's no sleep.
Na yeye itaenda.
Hakuna. Sasa ni saa ngapi Kenya?
Yaani Diana ndio, yaani Diana uko katikati, umeacha nafasi kando na kando.
Yeah, si hii.
We,
One.
imagine ako katikati. Ona vile mimi nimejaza screen. Ona bibi yangu ako juu vile ako katikati.
Oh, ah. Mi kwa unajua nani Mwakio, unajua mimi nili lose weight mingi mpaka ikabidi nianze ku add more. Yeah, because I was now losing muscle, which was not good for me. Si ndio maana nilikuwa nakwambia
Ukiwa dawa zinakuwa muscle.
no, I had to do muscle repair kwa matako yangu and that's really very painful by the way. Msifikirie eti ni mchezo.
Tunakwambia kwani wewe ulikuwa ufuati instructions ama what happened?
No, sasa unajua tu ukilose weight haraka unapoteza mpaka muscle, you lose muscle, the muscle, so inaenda hiyo tissue inaenda na muscle. So ilibidi wafanye muscle repair kwa matako yangu. Juu matako zangu zilikuwa hivi zinafanya hivi. Nikipita inafanya katap katap katap.
Hiyo ndio vizuri Mombasa tunasema 50 100, 50 100. Alafu naspankiwa.
Hapana, hiyo 50 100 ni ile yenye imesimama hivi, lakini ile yangu haikukuwa 50 100, ile ilikuwa peni mbili na sumni.
Ilikuwa inafanya
Ehe, peni mbili na sumni inavurutika huko chini, ilikuwa ina
ilikuwa aki Magi nisamee, nani Magda nisamee.
Lakini
Sorry, sorry, nimeshatanguliza na sorry kwanza. Ilikuwa inafanya kama vile nani Magda kitu na kitaa.
Aki Mwakio.
Ilikuwa mbaya sana.
Wajua hiyo ndio ilifanya mpaka watu wakajua Magda na Kitaa wana kozi alikuwa wanalia.
No, wewe unaongelelea mkundu kutoa pumzi, mi naongelelea matako. Matako.
Sikaya alikuwa anafirwa.
Eh, wewe unaongea something else.
Ona vile nasikia kucheka lakini ana pretend.
Meru Pretty, how are you? How are you doing?
I'm good. Hebu niambie ati mlikuwa mnanienda kuniripoti kazini aje? Hiyo ndio chai nataka.
Ah, mimi nakuripoti ama ni Mtaratara alikuripoti? Si kuna message ulitumia Mtaratara kwa simu?
Nikasemaje?
Ulitumia Mtaratara message kwa simu kuhusu Magda.
Yeah, okay, actually I have that. Hiyo ndio sinakwambia, si nimesema when me and Magda Harris were fighting, Magda vile alisema sijui maneno za dawa sijui nini, I sent Mtaratara akaniuliza, nikamwambia, nikaclarify, nikasema no, this is what we talked about and this is the point. Then Mtaratara akaniambia, hata niambia Magda, hebu nitumie, tutafute Magda Harris na address yake, nitafutie address yake tumreport. Mi sijuai mtumia address, kasema ai mi I think I don't, I was like okay, mimi sijui nitatoa address za Magda wapi, na I didn't think like to report her for what, like it wasn't always reporting.
No, but not reporting Magda. Why would you be reporting Magda?
Si Mtaratara alisema, Mtaratara ndiye ana recording, so ako na hizo marecording.
No, because Magda.
Alisema Oh, it's very a career personal jurisdiction on litigation of an individual of a permanent resident, something like that. I don't remember. Some word salad. Kitu kama hizo wewe.
No, what happened is that you had shared information about Magda, medical information, including some things which were sensitive. And
Medical information, I don't know medical information za Magda.
So she took the screenshot. Hebu nione kama naweza kuipata.
Hebu lete.
Bado wanashare. I will share it with Magda.
No, hebu niambie.
Magda nitakutumia hiyo ndio message pekee nitakutumia, sitakupigia simu tafadhali. Ni sawa tu. Nitakutumia tu hiyo message uione hivyo tu. Ah, na mbona huyu anaandika hapa ati Aisa hawataki mafietu? Kwa nini mnasema vitu kama hizo guys? Wacheni nikwambie, kama ni kwenda nyumbani sisi wote tunaenda, hakuna mtu atabaki. Ikifika eti tunaenda saa hii hapa Amerika haiangalii.
Magda, MP, si utameza ulimi. Sasa si nimesema vile nani Mtaratara anasemanga the prescription of a Kenyan citizen of the United States of America, vitu kama hizo. Sasa
I'm like, this woman has just been in this country marinated. She's barely even marinated enough to be even in the oven. She's just been here for less than 3 years and she's too much. She's all over the place. Like, I don't understand. Like, what's wrong with this woman? I don't get it. Like, personally, I'm completely baffled at the way she came at me and I have no issues with her. I think the only time nilikuwa na issue na huyu mwanamke ni ile siku nilisema potassium for nurses. I swear, walai. Hata hii story yenye huyu mwanamke husema ati nilitusi bwanake, sijawahi. Then this woman has been so much in my business, so deeply in my business that if I tell you the amount of work she has done, like it is troubling.
But she said you're sending her kwa sababu you didn't want to go to those sites, you're using her. Ndivyo alisema.
Oh, I have to use her because how will the police get evidence about her stalking people? How do I get to put her in a place where the police can actually
I know SOS, yeah, exactly. I know that. Ndio maana I'm not even trying to get into this shit.
Yeah, so the thing is when you try when and that's the thing about, you see, like when you make yourself available in my space, when you have been up in my business, I put you to work, and good work, work that is important.
So Diana, let me ask you something.
Sasa
Mlikuwa mnaongea nini na huyu mwanamke to an extent pia yeye mwenyewe alikuwa anakuendea kinyume, like mlikuwa na relationship gani hiyo? Wewe kwako wewe sasa ulikuwa unaona hiyo ni relationship gani?
Actually, unajua sikukuwa na relationship or friendship with Mtaratara. Do you know that? Can you believe it? Because the time when I'd say I started talking to this woman was when the day that she came to send the before she went to Boscan, ile time alienda mara ya kwanza, alikuja kuni inbox story ya Damaris Obiero, kuja kunililia about Damaris, akisema Damaris alitusi bwanake, walitusiana. So she came to tell me because I think because I was nini vocal kwa TikTok, so akakuja kuniambia, unaona. So vile alikuja kuniambia hizo vitu, ndio tukaanza kuongea kidogo kidogo. Then I think shortly after all that happened, ndio story ikafika kule huko kwa Boscan. So after that tukaacha kuongea. Then akarudi. Sasa vile alirudi kwangu, by the time alikuwa anarudi kwangu, Diana huwa all over kama mboro ya babako.
Hapo sasa hapo ndo umefika.
Niko all over kama mboro ya babako, iko kila mahali mpaka kwa mkundu ya inzi.
Fanya haraka nirudishie.
So hiyo ndio ilifanyika, unaelewa? So hiyo time ndio sasa alifanya nini? Alirudi kwangu. Sasa hiyo time yenye alikuwa anarudi kwangu, I think she had suspected that nilikuwa nimeshajua story yake kukuja kwangu. So that morning, if you remember, alikuja kwa live yangu, nilifungua live, akakuja kutuma Zeus ngapi?
Mbili.
Na huwa simuongeleshi simu, na ukumbuke ukiangalia vizuri, nakumbuka nikikuja nikisema nikikuja na nguo ya red, mtajua nitakuwa nimekuja kusema mtu alikuja kwangu.
Yani confused.
So she came 2 days after that. So when she sent those two zoos nini, tukaanza kuongea. By the way, I was pretty upset, but then I was like, I need to keep myself together so that I can be able to talk to this woman. Unasikia? So that is how she started talking to me.
And so kwa hivyo ukiona ametuma na magifts kwa mtu ujue hivyo ameshtuka, na ndo mimi nasindilia hapo, hata tume universe atume nini kwa BK. Nasema hivi, Mtaratara ulikuwa unataka kuletea Diana Rose information kutoka kwa BK. Saizi hiyo information utapata. Saizi ni account yako ndo inaumia. Boscan najua uko hapa na Sudo, ehe. Wewe kule hizo gift, lakini at the end of the day akuja kuambie kama tunasema urongo ama tunasema ukweli, because yeye ndo alikuwa anasema ataleta Boscan karibu ili ajue mali yako, ndo amletee sasa Diana mchezo finali. Haya, alikuwa rafiki na Abundance. Huyu ni mtu mwenye ambaye anakuwa rafiki yako but anataka kukukula kinyume nyume. Alikuwa na rafiki na Abundance. Jamani, nyanya Abundance amepika chapati, Abundance amepiga tap tap usiku, hata si tap tap, ameongea kina Angelina wamemtumia kakitu, kina Eva K wamemtumia kakitu, amemtumia nyanyake, haya pika chapati nyanya. Mama watu amekutwa amepika chapati, watu wameanza kumchukua video, kumbe ni nani? Mtaratara ametumana.
Hours and congratulations. Mimi as your MCA, vile gavana amesema, we stand with you.
Sasa like Mtaratara, nikuulize, wewe ni binadamu ama ni kitu kingine kenye
Gavana amejitolea kukulipia mambo na school fees, yeye atalipa, but the other amenities kidogo dogo, mimi kama MCA wako will be in touch, wazazi wako hao nawajua, so tutaendelea kusaidiana.
Kwa Abundance Mtaratara yuko kwa Abundance, chai ya Abundance na Mtaratara hiyo iko tofauti. Hiyo sasa alikuwa anataka kumaliza Abundance.
Congratulations for the
Hiyo iko tofauti.
yeye
wonderful challenge and the successful challenge.
Hiyo iko tofauti, mtasikia recording yake iko different.
So before we go, ningependa tu kusema kwamba Mheshimiwa Governor alikuwa ametuma shilingi 20,000, lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza, so ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa Governor alituma 20,000.
Hii story ya Abundance na nyanya yake kuletewa ni rafiki ya Abundance pia na ni gifter wa Abundance, ndiye alini approach. Akaniambia huyu mwanamke huwa anakutusi na anatusi mume wako na ninajua mpaka kwake na najua mpaka pali yako na bwanake.
Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma 20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken Wanyama, na alafu Mheshimiwa Didmus Barasa pia alituma 10,000.
So the first time tulifika alini connect na nanio na
Mama nasikia alipeana 10.
Mama Boy ni huyu ameweka picha ya Boscan.
So A wake up call. If kama huyu msichana anaweza fanya hivi,
Hapana, she can't, hawezi.
Oh, okay.
hata mimi kama MCA niambie nisimame for just even 4 hours, I can't lakini yeye ona for 74 hours, and congratulations.
So huyu mwanamke ni gifter wa Abundance, ndiye aliniconnect na mtu wa kufika kwa Abundance, unasikia?
Mimi as your MCA, vile gavana amesema, we stand with you. Gavana amejitolea kukulipia mambo na school fees, yeye atalipa, but the other amenities kidogo dogo, mimi kama MCA wako will be in touch, wazazi wako hao nawajua, so tutaendelea kusaidiana.
So hizo recording ziko nazo, ni vile tu nimechoka. So siku ya kwanza tulienda kwa kina Abundance, ilikuwa usiku guys, na huyu mwenye tulituma walikuwa ni vijana na nanio na mwanamke, unasikia?
Congratulations for the wonderful challenge and the successful challenge.
Na pia kuna kenye Diana, ngoja nisome.
So before we go, ningependa tu kusema ya kwamba Mheshimiwa Governor alikuwa ametuma shilingi 20,000, lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza, so ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa Governor alituma 20,000.
Pia kuna yenye Diana alisema it involves unaliving someone. Oh yeah. So anyway, so huyu akaenda, so tukaenda kwake mara ya kwanza, but it was, I don't know what happened.
Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma 20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken Wanyama, na alafu Mheshimiwa Didmus Barasa pia alituma 10,000.
What happened? Oh, it was too dark, I guess. And then so they were trying to get videos.
Mama nasikia alipeana 10.
Walikuwa wanataka kuget because I have the videos, but they were too dark.
So wale A wake up call. If kama huyu msichana anaweza fanya hivi, hata mimi kama MCA niambie nisimame for just even 4 hours, I can't lakini yeye ona for 74 hours, and congratulations.
So kazi kama ni usiku siwezi ona hata huyo mvuvi alikuwa anakuja na tukwa tunamuona vizuri, ni giza whatever. Alikuwa ametoka sijui wapi. So kuna mmoja pia tulikuwa tumefuata mpaka huyo bwana yake, na unajua nilikuwa nimeambianga Balance hii kitu na alikuwa ananipiga, unasikia?
Mimi as your MCA, vile gavana amesema, we stand with you. Gavana amejitolea kukulipia mambo na school fees, yeye atalipa, but the other amenities kidogo dogo, mimi kama MCA wako will be in touch, wazazi wako hao nawajua, so tutaendelea kusaidiana.
Oh, thank you, never mind. So anyway, that is what happened. So usiconfuse hao watu wawili.
Congratulations for the
Thank you.
wonderful challenge and the successful challenge.
So hiyo ya kusema haya na ile ya nani ya nani ya bibi ya Kolo, ehe.
So before we go, ningependa tu kusema ya kwamba Mheshimiwa Gavana alikuwa ametuma shilingi 20,000, lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza, so ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa Gavana alituma 20,000.
Bibi ya Kolo, Mtaratara ndiye alihire polisi na CID wenye alikuwa anatuma summons kwa kina Kolo, na Mtaratara alienda akashikana na bibi ya Kolo, akaambia bibi ya Kolo ya kwamba atamsaidia na amtoe Kenya, awachane na Kolo.
Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma 20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken Wanyama, na alafu Mheshimiwa Didmus Barasa pia alituma 10,000. Mama nasikia alipeana 10.
Mute. Ehe.
Unasikia?
A wake up call.
Ehe,
Ehe.
If kama huyu msichana anaweza fanya hivi, Hata mimi kama MCA ukiniambia nisimame for just even 4 hours, I will faint.
hivyo. So yeye ndio alikuwa ana instigate bibi ya Kolo ili atoe vitu against Kolo na hivyo hivyo hivyo, unasikia?
Lakini yeye naona for 74 hours, madam, congratulations. Mimi as your MCA, vile gavana amesema, we stand with you. Gavana amejitolea kukulipia mambo na school fees.
So yeye ndio alitumana hizo stori za Mali Safi, hata Don King, unasikia?
Yeye atalipa, but there will be other amenities ndogo ndogo. Mimi kama MCA wako will be in touch, wazazi wako hao nawajua, so tutaendelea kusaidiana.
Ndio wakuwe summoned. Mimi Mtaratara aliniweka kwa group call na hao na huyo polisi
Congratulations for the wonderful challenge and the successful challenge.
akatengeneza mpaka group, tukakaa na huyo polisi.
So before we go, ningependa tu kusema ya kwamba Mheshimiwa Gavana alikuwa ametuma shilingi 20,000, lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza.
Polisi alikuwa ananitumia every move yenye wanaenda kufanya, wakienda kutoa summon hivi
So ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa Gavana alituma 20,000.
anatuambia, anakuja kusema, alafu mi nilikuwa natoa hiyo, naambia Malisafi kesho unaitwa hivyo.
Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma 20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken Wanyama, na alafu Mheshimiwa Didmus Barasa pia alituma 10,000.
Nilikuwa nikaenda kuambia Don King, lakini Mtaratara hapo amejua naenda kuambia. Niliambia Don King, unasikia?
Mama nasikia alipeana 10.
So nilikuwa na support Liz, but Liz akakuja, kitu ilinishtua, huyu Liz akakuja akakuwa amegeuka, because mimi personally I really wanted to get to the bottom of this because mi nilibelieve vizuri Kolo ndiye alianika Liz.
So wale wake up call. If kama huyu msichana anaweza fanya hivi, hata mimi kama MCA ukiniambia nisimame for just even 4 hours, I will faint. Lakini yeye naona for 74 hours, madam, congratulations. Mimi as your MCA, vile gavana amesema, we stand with you. Gavana amejitolea kukulipia mambo na school fees. Yeye atalipa, but there will be other amenities ndogo ndogo.
From everything that was there, Kolo alianika bibi yake, alimwanika.
Mimi kama MCA wako will be in touch, wazazi wako hao nawajua, so tutaendelea kusaidiana.
So akaingilia hiyo maneno hivyo deeply. Sasa akarudi tena kuniambia ati, "Ai, do you think we should continue with this thing?"
Congratulations for the wonderful challenge and the successful challenge.
Kwanza ananipigia simu ananiambia ati, "I have looked, I've consulted Kolo and I asked Kolo if you can be a part of this."
So before we go, ningependa tu kusema ya kwamba Mheshimiwa Gavana alikuwa ametuma shilingi 20,000, lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza.
And I was like, "Girl, part of what?
So ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa Gavana alituma 20,000.
Like, what do you mean?" Kisha niweka kwa group call and all those things.
Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma 20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken Wanyama, na alafu Mheshimiwa Didmus Barasa pia alituma 10,000.
So anyway, she was also part of that issue ya kina Kolo. Akachoka nayo. I think she's just evil, to be honest. I can't explain.
Mama nasikia alipeana 10. So wale wake up call.
Yeah, I think ako too interested in maisha ya watu na kufuata watu.
If kama huyu msichana anaweza fanya hivi, hata mimi kama MCA ukiniambia nisimame for just even 4 hours, I will faint.
Nasikia.
Lakini yeye ona for 74 hours, madam, congratulations.
I don't understand that there's something not okay. There's something.
Mimi as your MCA, vile gavana amesema, we will stand with you.
Kuna kitu is not, kuna kitu aingiz ainini ainishi.
Gavana amejitolea kukulipia mambo na school fees. Yeye atalipa, but there will be other amenities ndogo ndogo.
Unaona, hata mimi najaribu kufikiria like uko you are like 2 years, barely 2 years peke yake na uko into people's life mara hapana, hata mi siwezi.
Mimi kama MCA wako will be in touch, wazazi wako hao nawajua, so tutaendelea kusaidiana. Congratulations for the wonderful challenge and the successful challenge. So before we go, ningependa tu kusema ya kwamba Mheshimiwa Gavana alikuwa ametuma shilingi 20,000, lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza, so ni vizuri ijulikane ya kwamba
Mi ni mdaku lakini I can't bana, mi siwezi. Hey, unachunguza huyu kutoka kwa
I guess so
Mheshimiwa Gavana
huyu
far too.
alituma 20,000.
unachunguza.
Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma 20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken Wanyama, na alafu Mheshimiwa Didmus Barasa pia alituma
But I want to see how far she's gonna go.
Unajua, acha nikwambie, unaona hata yeye mwenyewe, hata hiyo nitarudia tena ile story ya nini, story ya Team Bipolar kukuwa na mzozano, unajua yeye ndo alileta hiyo mvurugano,
10,000. Mama nasikia alipeana 10. So wale wake up call. If kama huyu msichana anaweza fanya hivi, hata mimi kama MCA ukiniambia nisimame for just even 4 hours, I will faint.
Mi
kulikuwa hakuna shida hiyo.
Lakini yeye naona for 74 hours, madam, congratulations.
nilijua kelele inakuja
Mimi as your MCA, vile gavana amesema, we stand with you.
kwa Team Bipolar kitambo.
Gavana amejitolea kukulipia mambo na school fees.
And you know how I knew? Because she refused, but when we were planning for the walk, yeye na serikali walienda wakashikana wakakuwa ma friends at that time.
Yeye atalipa, but there will be other amenities ndogo ndogo. Mimi kama MCA wako will be in touch, wazazi wako hao nawajua, so tutaendelea kusaidiana.
Then at that time kuna kitu mimi na serikali tulifanya pamoja, kitu ya siri.
Congratulations for the wonderful challenge and the successful challenge.
Then all of a sudden serikali akanipigia simu akaniambia ati kuna, yeah, is some information about what we did, eti ni kama the opposite of something else that has happened.
So before we go, ningependa tu kusema ya kwamba Mheshimiwa Gavana alikuwa ametuma shilingi 20,000, lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza, so ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa Gavana alituma 20,000. Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma 20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken Wanyama, na alafu Mheshimiwa Didmus Barasa pia alituma 10,000.
So like we don't need to bother with, you know the way you can do something with a friend and then somebody just comes up and says that ati, "Oh, can you imagine this and this happened, so you don't need to bother with that."
Mama nasikia alipeana 10. So wale wake up call.
That's when I knew something was not.
If kama huyu msichana anaweza fanya hivi, hata mimi kama MCA ukiniambia nisimame for just even 4 hours, I will faint.
So the reason why Serikal told me that was because Mtaratara had told her akuje kwangu kuniambia hivyo because serikali alikuwa anafikiria nitakuja kumwanika na hiyo story.
Lakini yeye naona for 74 hours, madam, congratulations. Mimi as your MCA, vile gavana amesema, we stand with you. Gavana amejitolea kukulipia mambo na school fees.
But let me just say this here.
Yeye atalipa, but there will be other amenities ndogo ndogo.
Mimi serikali, I have no business kukuanika.
Mimi kama MCA wako will be in touch, wazazi wako hao nawajua, so tutaendelea kusaidiana.
Whatever I have done with you. This is my policy, guys, mnanijuanga. Mimi kama haujakuja kunichokoza, hujakuja kunichokonoa, whatever I've done with you, nitaenda nayo kwa ground.
Congratulations for the wonderful challenge and the successful challenge. So before we go, ningependa tu kusema ya kwamba Mheshimiwa Gavana
That's it. That's what I can say.
Lakini unasema hivyo, wewe ndo unaenda nayo kwa ground, but now information hiyo yenye ambayo mlifanya naye ashai dig out from nani, from serikali, sahii hata inasambaa as we are speaking.
alikuwa ametuma shilingi 20,000, lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza, so ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa Gavana alituma 20,000. Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma 20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken Wanyama, na alafu Mheshimiwa Didmus Barasa pia alituma
Na bado haijatoka.
Si ni vile watu bado hawajakuwa ready labda Kuitoa.
10,000. Mama nasikia alipeana So
Hiyo bado.
Mimi vitu zingine za serikali mimi nazijua, by the way.
Hebu sema moja unajua.
Kama MCA ugende nisimame.
Kuna siku alikuwa amelewa kwa club. Chakari.
Lakini yeye naona for 74 hours, madam, congratulations.
Hata video iko. Wewe unaniambia?
MCA vile gavana amesema, stand with you.
Ai. Hey. Dana, wajua mimi wanakaga tu hivi natulia, mnanionaga
Wewe, so unamaanisha ule mwanamke ndiye alikupatia hiyo video?
Will be in touch. Wazazi wako
Sijui.
Yes, ni huyo huyo mwanamke, ni huyo ndiye alikupatia ule mwanamke mwenye jina yake inaanza na M.
So before
Ah, usijifanye no, jina yake inaanza na M.
Mwanamke
Alikuwa ametuma shilingi
Don't say no, I'm not lying. Unajua Mwakio, unajua chai si wewe peke yako unapatanga.
Siwezi toa. Sasa mimi nimesema siwezi toa, si nimetulia. Si nimetulia. Dada, mimi hata nimekuambia najua vitu more. Sasa nataka uanze kunitrust nikikwambia I know a lot.
Alipeana 10. So wale
With evidence. Mimi usinipatie udaku without evidence.
Hata mimi kama MCA nisimame for just even 4 hours, Lakini yeye naona for 74 hours.
Unaona? With evidence. Na huwa natulia tu. Natulia tu. Sina haraka.
Congratulations.
Na mimi nishaiwaambia hata wewe ile siku ulipokuja, mimi niliongea nikasema utaona Mtaratara kwa Uncle JB na utaona Magitacha kwa Uncle JB na utaona serikali kwa Uncle JB. Hao wawili ndo walifika na watu wakaja wakaniambia ulisema nini?
Wonderful challenge.
I really hope, I'm praying for Serikal's sake that she didn't share much with Mtaratara.
Mheshimiwa Governor
Akiwa mjinga atashare.
I'm really hoping, I hope Serikal did not share with Mtaratara.
Because
I pray that she did not.
Kupitia kwa Mheshimiwa Ken.
Hiyo tu ndio maombi yangu, hiyo tu.
Alafu Mheshimiwa Didmus Barasa pia alituma 10,000.
Hiyo ndio maombi yangu. Alafu tena kuna shetani ingine tuko nayo, Mwakio, another big problem for Serikal, that's Don King.
Even 4 hours peke yake I will faint. Lakini yeye naona for 74 hours, madam, congratulations. Mimi as your MCA vile gavana amesema, we will stand with
Jamani, niko na Don Kenya, nisije nikaambiwa na mwaribia
na school fees. Yeye atalipa, but there will be other amenities ndogo ndogo. Mimi kama MCA wako will be in touch. Wazazi wako hao nawajua.
Anyway, hebu pigeni story zingine guys, maybe nini inaweza kunishika. By the way, Mary Pretty, I'm struggling with sleep. I don't know why. And I'm really taking heavy medications and I need to be able to sleep. I don't know why I can't sleep. I need to sleep because
Are you anxious? If you're anxious, you're not gonna sleep.
Lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza, so ni vizuri.
I don't know what's wrong kama
20,000. Mheshimiwa
Maybe you're anxious, so just maybe use your like deep breathing and like relaxation technique. Unaoganga na Epsom salt, ikurelax.
Mama nasikia alipeana 10.
Sasa hapa chini ya mti mtu ataoga na Epsom salt aje? Lakini kuna maswali zingine mnauliza hata sijui zinatoka wapi.
Enda uchukue Epsom salt.
Mimi ngoja kama majirani washazima taa zote ndio naoga. Wewe sasa unauliza sasa swali gani?
We stand with you.
Ah, jamani.
Gavana amejitolea kulipia mama na school fees. Yeye atalipa, but there will be other amenities. Mimi kama MCA wako
Sasa guys, mtu gift jamani, mbona huku kumekauka hivi na wadosi wamejaa huku? Hebu munigift ndo nifunguke. Mimi nikiona gift nitaanza kufunguka.
Wonderful challenge and
Lakini wewe unakuanga tu mboka 24/7. Lakini Mwakio, mboka itakuja kukuua.
Ningependa tu kusema ya kwamba Alikuwa ametuma shilingi 20,000.
Dana, sina bwana.
Sikupata nafasi ya kutangaza, so ni vizuri.
Jaja Johnson alienda wapi? Unajua mi nilikuwa naonanga nini recordings za Mwakio na Johnson mpaka nasikia kichwa inataka kuniuma.
Didmus Barasa pia.
But I used to laugh at those things because I was like, oh my God, she's crazy.
Mama nasikia So wale wake up call.
She's not okay.
Dana, mimi mboka ndo inanilipia rent, ndio inanilisha, inanivisha, ndio inaniweka habari mjini.
Kama huyu msichana Hata mimi kama nisembe nisimame for just even 4 hours. Lakini yeye naona for 74 hours,
Sina bwana. Mtandao Varsity alikuwa ameniambia ananioa.
Mimi as your MCA
Ndio maana mlienda pale kwa hoteli Mombasa pamoja.
Kukulipia.
We tulilala tukaoga.
Na kwacha na alibook hiyo hoteli ama ni wewe ulilipia?
Kama MCA wako
Aye, wewe alilipia, siwezi danganya.
Oh, okay. We, mjikos mtandao unikalianga mwanaume mchoyo.
Ni mgumu kama mawe, na ndio maana nilimwacha.
wonderful challenge and successful challenge.
Bas, I was right about him.
Mimi siwezi kaa na mwanaume mwenye ambaye yes,
So before we go,
I was right about him.
mimi Tuesday najua ni terrific, terrific Tuesday.
ningependa tu kusema ya kwamba Mheshimiwa Governor alikuwa ametuma shilingi 20,000, lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza.
Unamwambia mtu mambo za pizza, nakwambia eti niende nikapike ugali, eti pizza is unhealthy.
So ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa Governor alituma 20,000.
It's only Tuesday, bro.
Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma 20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken Wanyama, na alafu
He looks like a mean guy. I don't know. He looks like he doesn't give anything.
He doesn't.
Mheshimiwa Didmus Barasa pia alituma 10,000.
In capital letters.
So
Akaniambia anataka
Mama nasikia alipeana 10.
alikupeleka out.
So wale
A wake up call.
alipeleka out ama yeye ndo alienda out peke yake huko English Point, tukakutana kwa hoteli.
If kama huyu msichana anaweza fanya hivi, hata mimi kama MCA ungeniambia nisimame for just even 4 hours, I will faint.
Chekesha, chekesha, alafu akakuletea take away.
Lakini yeye naona for 74 hours, madam, congratulations.
Alikuletea ni kario, alikuletea chakula ilibaki ndio akakuletea.
Mimi as your MCA, vile gavana amesema, you stand with you.
Alileta chakula wapi?
Gavana amejitolea
Na nikiwa
Cheka.
kukulipia mambo na school na yeye atalipa, but there will be other amenities ndogo ndogo.
tulifanyaje? Hebu nikumbuke. Kesho yake ndo tulikula.
Mimi kama MCA wako will be in touch, wazazi wako hao nawajua, so tutaendelea kusaidiana.
Aliniletea ni sikuweza kuamka, nikamwambia nataka English nini, nataka breakfast kwa nini, tukaletewa kwa room.
Congratulations for the wonderful challenge and successful challenge.
Yeye alishuka I think. Alafu sasa wakati tunaenda kukula dinner, mimi sisi ni mimi napenda, nilikuwa napenda pombe Diana.
So before we go, ningependa tu kusema ya kwamba Mheshimiwa Governor alikuwa ametuma shilingi 20,000, lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza.
Sina kunywa wine, ile wine haina shida baby. Mimi ananiambia eti tosha.
So ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa Governor alituma 20,000.
Hebu msikie kitu ananiandikia eti I thought we were cool. Kwani mimi ni Mwakio mlilala kwa kitanda pamoja ndio tukue cool na wewe?
Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma 20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken Wanyama, na alafu Mheshimiwa Didmus Barasa pia alituma 10,000.
Mimi hata baby wangu nilimwambia mimi sitaki bwana stingy. Imagine nimeitisha wine. That is enough, Mwakio.
Mama nasikia alipeana 10. So wale
A wake up call.
What is enough?
If kama huyu msichana anaweza fanya hivi, hata mimi kama MCA ungeniambia nisimame for just even 4 hours, I will faint.
Mi niko najienjoy. Mimi naonanga hizi hotel 5 star nikipita njia kama natoka naenda Shanzu, nikipita huko naona Pride Inn.
Lakini yeye naona for 74 hours, madam, congratulations.
Leo nimeingia nataka kukula va Pride Inn, ananiambia that is enough.
Mimi as your MCA, vile gavana amesema, we stand with you. Gavana amejitolea kukulipia mambo na school fees na yeye atalipa, but there will be other amenities ndogo ndogo.
Si angekununulia hata black currant alafu umix na red wine kama ni ikue mingi. Kwani
Mimi
Mimi kama
alifanya hivyo?
nilimwambia kama niko silali, silali, sirudi kwa
MCA wako will be in touch, wazazi wako hao nawajua,
Comment, ona
kitanda.
so tutaendelea kusaidiana.
comment ya R. Babe, hebu jibu comment ya R tujue.
Congratulations for the wonderful challenge and the successful challenge.
Hara amesema nini?
So before we go, ningependa tu kusema ya
Ati amesemaje?
Sijaona imeenda.
kwamba Mheshimiwa Governor alikuwa ametuma shilingi 20,000, lakini pale sikupata nafasi ya
Sahii hata sionangi comments. Macho zangu
R
kutangaza.
zimefunga.
So ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa Governor alituma 20,000.
ameuliza ako na nguvu za kiume kweli?
Ako na nguvu za kinguruwe.
Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma 20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken Wanyama, na
Hizo ndio ako nazo.
Hizo ni gani?
alafu Mheshimiwa Didmus Barasa pia alituma 10,000.
Ako na nguvu za kinguruwe. Unajua mtandao anakula.
Alafu akajidanganya yuwakuja. Ngojeni sasa nimseme mbele ya kila mtu msikie.
Mama nasikia alipeana 10. So wale
A wake up call.
Alafu akakuja akaniambia tunaenda vacation Lamu.
If kama huyu msichana anaweza fanya hivi, hata mimi kama MCA ungeniambia nisimame for just even 4 hours, I will faint.
Akwanza niliambia tuchague place yenye mimi na yeye tutaenda. Nikamwambia, akasema mimi nikasema Watamu, akasema no.
Lakini yeye naona for 74 hours, madam, congratulations.
Nataka nikupeleke Lamu. Nikasema sawa, nikimwangalia nikasema huyu hawezi nirusha bahari, hawezi kunirusha baharini.
Mimi as your MCA, vile gavana amesema, we stand with you. Gavana amejitolea kukulipia mambo na school fees na yeye atalipa, but there will be other amenities ndogo ndogo.
Akijaribu tunaruka sote ama nimrushe yeye. Cause unajua sijui kwa nini alichoose Lamu.
Mimi kama MCA wako will be in touch, wazazi wako hao nawajua,
Na wewe ungepiga mbizi, si ungekufa?
Tungekufa mimi na yeye.
so tutaendelea kusaidiana.
Yeye kwanza na aki
Unge sink kama meli wewe.
Congratulations for the wonderful
No, nani team mtu mnono
no
challenge and successful challenge.
asinkingi.
Yeye ndo angesink.
Koma.
Anakuwa ya mafuta.
So before we go,
Koma, msinidanganye na hiyo maneno ya
Yeye ndo angesink.
ningependa tu kusema ya kwamba Mheshimiwa Governor alikuwa
mtu nono huwa sink. Kwani mnafikiria sijai kuwa mnono?
Si mtu mnono hawezi si kwa sababu umejaa mafuta.
ametuma shilingi 20,000, lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza.
Ayo, we.
So ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa Governor alituma 20,000.
Unajua ukiwa kwa maji usipanic, una relax, unakaa hivi unatulia.
Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma 20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken Wanyama,
Hiyo ni kwa mtu mwenye amejua kupiga mbizi, lakini tu ukiangushwa kwa maji unone
Mimi najua
na alafu Mheshimiwa
unaenda.
Diana, ningoje siku moja naenda live nikiswim baharini na kwa swimming pool.
Didmus Barasa pia alituma 10,000. Mama nasikia alipeana 10.
Mimi najua kuswim.
So
A wake up call.
Diana, mimi nilikuwa nasomea private school yenye ambayo tulifundishwa kuswim when we are
If kama huyu msichana anaweza fanya hivi, hata mimi kama MCA ungeniambia nisimame for just even 4 hours, I will faint.
Lakini uvae tights ndio uvae costume juu kwanza.
Lakini yeye naona for 74 hours, madam, congratulations.
Usituoneshe nini.
really
Mimi as your MCA, vile gavana amesema, we stand with you.
Usituoneshe nini zako tafadhali please.
Gavana amejitolea
Uvae tights.
Ona nini, ona comment ya Mafudhi gai hiyo ati Mafudhi.
kulipia mambo na school fees na yeye atalipa, but there will be other amenities ndogo ndogo.
Ati amesema Mwakio kabla mtandao akuje Coast alikula tindi.
Mimi kama MCA wako will be in touch, wazazi wako hao nawajua, so tutaendelea kusaidiana. Congratulations for
Ati alikula nini?
aiwe
the
Yule tindi.
ati alikula tini.
wonderful challenge and the successful challenge.
Hakumkula, alinikula mimi manake alikuwa na spams nyingi sana.
So before we go, ningependa tu kusema kwamba Mheshimiwa Governor alikuwa ametuma
Did you
Mtandao anapenda watu wakubwa.
shilingi 20,000, lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza. So ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa Governor alituma 20,000.
Hey, Nyasaye uora.
Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma 20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken Wanyama,
We, si mko na maneno?
Oh babe, alikukula, alikudishi.
na alafu Mheshimiwa Didmus Barasa pia alituma 10,000.
Nani alimdishi?
Ai, ai, tusirudi huko. Gai, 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 tusianze.
Mama nasikia alipeana 10. So wale
A wake up call.
Mtandao
If kama huyu msichana anaweza fanya hivi, hata mimi kama MCA ungeniambia nisimame for just even 4 hours, I will faint.
Hai? Wapi? Mi hata sijai meet.
Lakini yeye naona for 74 hours, madam, congratulations.
Lakini nani naye mlienda naye mkatupanga hapa nani Don Wacha nikwambie Merupriti, ati hao walitumwa na watu wa TikTok na mission kwenda kuinvestigate.
Yeye atalipa, but the other amenities ndogo ndogo, mimi kama MCA wako will be in touch, wazazi wako hao nawajua, so tutaendelea kusaidiana.
Wewe wakafika kwa investigation, hao ndio wanapakuliwa chakula, wanaomba mpaka maji waongezwe ya kukunywa.
Congratulations for the wonderful challenge and successful challenge.
Imagine na wametumwa on a mission kwenda kuinvestigate.
So before we go, ningependa tu kusema ya kwamba Mheshimiwa Governor alikuwa ametuma shilingi 20,000, lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza.
Kufika kwa person to be investigated, hao ndio walikula, walisaviwa food, wakakula, wakaomba mpaka maji ya kunywa, waliwekewa vizuri kweli kweli.
So ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa Governor alituma
Yaani
Asingeweza kukula hiyo nyumba.
20,000. Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile
nilijua
Hiyo nyumba baby ilikuwa imejaa
alituma
Don King ataingia
panya.
20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken Wanyama, na alafu Mheshimiwa
pale na makali. Makali ya Don yaliisha yote, alipewa chakula.
Hiyo nyumba ilikuwa imejaa panya hivi.
Didmus Barasa pia alituma 10,000.
Niko na paka video.
Ah?
Mama nasikia alipeana
Zilikuwa hata
Ah, na kwani si
10.
zinapita, nilikuwa namsha miguu hivi juu, aziogopi.
So wale wake up call. If kama huyu msichana anaweza fanya hivi, hata
oh.
They were
mimi kama
Lakini babe, si mlilala kwa
so many panya.
MCA nijiambie nisimame for just even 4 hours, I will faint.
kitanda moja wewe, Don King na Kinya?
Lakini yeye naona for 74 hours, madam, congratulations. Mimi as your MCA vile gavana amesema, we stand with you.
Na hiyo ni kitanda inatoshanaje juu viatu ya Kinya moja ni kitanda moja.
Gavana amejitolea kulipia mambo na school fees. Yeye atalipa, but the other amenities ndogo ndogo, mimi kama MCA wako will be in touch.
Kiatu ya Kinya one shoe ya Kinya ni kitanda moja. Mlilala vipi?
Wazazi wako hao nawajua, so tutaendelea kusaidiana.
Mlilala kwa super size, king super size ama ni gani?
Congratulations for
Eh?
Wenzeni nachekesha, wewe wasema Kinya
the wonderful
Juu unajua
nakwambia.
challenge and the successful challenge.
Kinyanjui mguu yake ni ya Bamuriax.
So before we go, ningependa tu kusema ya kwamba Mheshimiwa Governor alikuwa ametuma
Mguu yake moja ni Bamuriax. Ah?
Walinipigia simu, walikuwa kwa
shilingi 20,000,
Eh,
Unajua kwa
kitanda moja.
lakini pale sikupata nafasi ya
nini
eh.
kutangaza.
mimi wajua kwa nini nilikuja kumwombea Kinyaa meno?
So ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa Governor alituma 20,000.
Nakwambia tulinunua kuku zile zinaitwaje zile three pieces za KFC.
Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma 20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken Wanyama, na alafu Mheshimiwa Didmus Barasa pia alituma 10,000.
Kinyaa kwa zile
Si angeingiza kwa kona vile mi huingiza.
Mama nasikia alipeana 10. So wale wake up call.
Kwa nini alikuwa ameweka huko zini mbele?
If kama msichana anaweza fanya hivi, hata mimi kama MCA nijiambie
Eh?
Doni akaanza kummalizia nyama, nikamwambia Don, si uache akule.
nisimame for just even 4 hours, I will faint. Lakini yeye naona for 74 hours, madam, congratulations.
Mpaka imagine nikampatia mimi kuku yangu, nikamwambia Kinya, hii kuku kule umalize, because wakati sisi tuko pieces mbili mbili, Kinya bado anang'ang'ana na hiyo moja.
Mimi as your MCA vile gavana amesema, we stand with you. Gavana amejitolea kulipia mambo na school fees. Yeye atalipa, but the other amenities ndogo ndogo, mimi kama MCA wako will be in touch.
Ha, mimi nikasema hapana, Kinya, next time tukikutana utakuwa uko na meno.
Wazazi wako hao nawajua, so
Nikaja nikamwambia baby, nikamwambia
Mungempatia uji.
tutaendelea kusaidiana. Congratulations for the wonderful challenge and the successful challenge.
Mbona mkumpea uji? Nani si angempikia uji?
Tukaenda kwa sasa, kesho yake tukaenda kwa hotel, Don akampea pombe
So before we go, ningependa tu kusema ya kwamba Mheshimiwa Gavana alikuwa ametuma shilingi 20,000, lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza.
Na ujue alimpea pombe asubuhi, si ndio?
So ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa Gavana alituma 20,000.
Na mapema. Ilikuwa saa ngapi?
Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma 20,000 kupitia kwa Mheshimiwa
Mtandao usini inbox.
Ujue hiyo alikuwa anampatia, unajua alikuwa anampatia kwa nini?
Ken Wanyama, na alafu Mheshimiwa Didmus Barasa pia alituma 10,000.
Alikuwa anampea hiyo pombe ndio alewe abaki huko, alale abaki
alale.
Mama nasikia alipeana 10.
huko kwa baa, arudi alale.
So wale wake up call.
Ndiye arudi alale kwa kitanda hadi kwa sababu mguu, nilikwambia mguu yake moja ilikuwa inachukua space yote ya kitanda pale mlikuwa.
If kama msichana anaweza fanya hivi, hata mimi kama MCA nijiambie nisimame for just even 4 hours, I will faint.
So alikuwa anamlewesha
Lakini yeye naona for 74 hours, madam,
Anakuanga na miguu mirefu.
abaki kwa baa huko.
congratulations. Mimi as your MCA vile gavana amesema, we
Hiyo.
Kija
stand with you. Gavana
Lakini
Kija, sio
Eh?
amejitolea
mlilalaje kwa kitanda
nimesema ni
kulipia mambo na yeye atalipa, but the
kimoja nyote watatu?
Hey.
other amenities ndogo ndogo, mimi kama MCA wako will be in touch.
Huyo alitembea na watu mean. Alikuwa na wanaume wanaume.
Wazazi wako hao nawajua, so tutaendelea kusaidiana.
Ati kulikuwa na mapanya wakalala kwa kitanda moja. Ai babe.
Congratulations for
Hey.
Ah, kwa panya ule demu ndo alikuwa na mapanya, sisemi kwa ubaya
the wonderful challenge and
Panya kama nini?
baadaye.
successful challenge.
Mpaka nikamwambia
Panya kama zile panya ziko kwa hiyo hospitali Nairobi hii ya watoto inaitwaje?
So before we go, ningependa tu kusema ya kwamba Mheshimiwa Governor alikuwa ametuma shilingi
Gertrude's.
Gertrude wanapanya.
20,000, lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza.
Zinatoshana na Mwakio.
So ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa Governor alituma
hizo ni zile za steli, hizo nilizionanga kwa steli
Panya za
20,000.
huko zikikufa.
Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma 20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken Wanyama, na alafu Mheshimiwa Didmus Barasa pia alituma 10,000.
Gertrude kama zinatoshana na Mwakio. Nakwambia kuna siku nilikuwa when my kids were still in Kenya, so kijana wangu akuwa mgonjwa akakimbizwa Gertrude. So wako kwa waiting wakanipigia video call.
Mama nasikia alipeana 10. So wale wake up call. If kama msichana anaweza fanya hivi, hata mimi kama MCA nijiambie nisimame for just even 4 hours, I will faint.
Hey, nikaanza kupiga nduru, nikaambia msichana wangu mwenye alikuwa na watoto wangu, nikamwambia ndio hiyo.
Lakini yeye naona for 74 hours, madam, congratulations.
Yani nilijua ni nini, simba imepita ama something inaenda kuattack mtoto, kumbe ni panya, ilikuwa inatoshana na my son.
Mimi as your MCA vile gavana amesema, we stand with you. Gavana amejitolea
Panya
I swear
kulipia
panya wa Nairobi ni wakubwa,
inafika hapa.
yeye atalipa, but the other amenities ndogo ndogo, mimi
Panya ya Gertrude ilikuwa inafika hivi. I swear.
Ni kama panya za New York.
kama MCA wako will be in touch.
New York
Yeah, like so shocking, so big.
Wazazi wako hao nawajua, so tutaendelea kusaidiana.
Nikasema hizi panya si zinaweza kula mpaka
hata panya za
Congratulations
watoto.
Muthaiga ziko kubwa mpaka panya hizo zinaweza
for the wonderful challenge and the successful challenge.
Kwa hospitali ya watoto alafu kuna panya kubwa hivyo, si inaweza chukua
So before we go,
hizo
mtoto hata kwa kitanda.
ningependa tu kusema ya kwamba
zinaweza kula,
inakula watoto miguu.
Mheshimiwa Gavana alikuwa ametuma shilingi 20,000, lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza.
Hey, ah, that was so shocking. Mi nilishtuka. That was how nini ilitoka kwa roho yangu Gertrude's.
So ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa
By the true story, I was like,
Mimi as your MCA, vile gavana amesema, we stand with you.
Don ako na matako kubwa kama za bundi.
Gavana amejitolea kukulipia mama na school fees. Yeye atalipa, but the other amenities ndogo ndogo, mimi kama MCA wako will be in touch, wazazi wako hao nawajua, so
Dot, usikize mtu hapa. Hapa kila mtu anaongea kitu yake.
Matako na za Don za na bundi ziko sawa, same same brothers.
tutaendelea kusaidiana. Congratulations for the wonderful challenge and the successful challenge.
Lakini sasa ame lose weight.
Nani, yeah, he's really working on his weight.
So before we go, ningependa tu kusema ya kwamba Mheshimiwa Gavana alikuwa ametuma shilingi 20,000, lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza, so ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa Gavana alituma 20,000.
He's working on his weight. Ana nini, anaruka ruka na muona. Hata na unajua kitambo, imagine, speak of the devil. I was gonna say something about this man flying here. Kulikuwa na nini, kuna time alikuwa mpaka na matiti, siku hizi hakuna.
Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma 20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken Wanyama, na alafu Mheshimiwa Didmus Barasa
Niliona aki work out.
Yeah, nini siku hizi hana matiti, matiti zimeenda.
pia alituma 10,000.
Don alikuwa na matiti, karibu nimwambie anunue.
Mama nasikia alipeana 10. So wale wake up call.
Kuna time alipendana na Eva K, nikasuggestia Eva K amnunulie vest za white.
If kama huyu msichana anaweza fanya hivi, hata mimi kama MCA mkiambia nisimame for just even 4 hours, I will fail.
Ndio alikuwanga na moja tu.
Lakini yeye naona for 74 hours.
Mbea Pro Max, mnaendelea aje?
Mimi as your MCA, vile gavana
Ameru Priri.
Alikuwanga tu na mmoja peke yake.
amesema, we stand with you.
Pia
Gavana amejitolea kukulipia
So
nilikuripot kwa ICE.
mama na school fees.
Kwa Ice ama kwa nani?
Yeye atalipa, but the
Tuonyeshe
Ah,
other
Kwa ICE.
wewe niko uchi na dinyana, huyu naye anatumia kamera nani?
amenities ndogo ndogo, mimi kama MCA wako will be in touch, wazazi wako hao nawajua, so
Pesh, akona pesh.
Nilikuripot kwa ICE.
Pesh nakwambia.
tutaendelea kusaidiana.
Ice wa wapi?
Congratulations for the
Hi Diana Rose. Glad to see you, D.
Lakini ulipata nini?
How are you doing?
Ulipata
wonderful challenge and the successful challenge.
me,
makaratasi zako na nilikuripot.
Yes, D. How are you doing?
So
Yes, you.
I'm doing good.
before we go, ningependa tu kusema ya kwamba Mheshimiwa Gavana alikuwa ametuma
But I was about to ask where talk about you just now.
Let
How are you
shilingi
me
doing?
20,000, lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza, so ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa Gavana alituma 20,000.
tell you something. You know, as much as hizi vitu zote zinaendelea TikTok, you're somebody that I really care about. Chini ya maji though. So usiache hizi mavendetas and all those things food.
Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma 20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken
You are
Why do you care? Why do you care about me,
na alafu Mheshimiwa Didmus Barasa pia alituma 10,000.
because you're my friend, man. I've known you the longest, standing for what you know and what you believe in. That is a good thing. Most of people here are hypocrites.
Mama nasikia alipeana 10. So wale wake up call.
Two faces and very fake individuals.
If kama huyu msichana anaweza fanya hivi, hata mimi kama MCA
Kama huyu host.
Chekesha.
mkiambia nisimame for just even 4 hours,
Kama huyu
Speaking of which, I saw a recording of you.
I will fail. Lakini yeye naona for 74 hours,
Kama huu umesema kama nani?
With who? Kama host Makia.
mimi as your MCA, vile gavana amesema,
I saw a recording of you with
What was the recording saying, Dan?
stand with you. Gavana amejitolea kukulipia mama na
I saw a recording of you with Pesh.
Now I want you to ask me questions about what you saw.
school fees. Yeye atalipa, but the other amenities ndogo ndogo, mimi kama
Don't just usiseme kenye uliona. Wewe uliza
No,
MCA wako will be in touch,
swali.
I said I saw a recording of you with Pesh.
wazazi wako hao nawajua,
Okay, what was the recording saying?
Like, so now can I ask the question?
tutaendelea kusaidiana.
Was that
Sure, go ahead. Go ahead.
Congratulations for the
yeah, so what are you guys doing? Like are you guys
What do you mean?
wonderful challenge and the successful
having fun? She's just
Let me
challenge.
visiting or what? That's what I'm asking.
No, no, no.
So before we go,
Let me ask you a question, Diana.
Yeah.
Why are we in spaces where people are grown-ups but we still have to question kitu watu wawili
ningependa tu kusema ya kwamba Mheshimiwa Gavana alikuwa ametuma shilingi 20,000, lakini pale
No,
wanafanya na
sikupata nafasi ya
no, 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 no.
zao?
Me, I'm just asking because I need
kutangaza, so ni vizuri
I
to know where to put
ijulikane ya
just turned
my
kwamba Mheshimiwa Gavana
38.
emotions as a friend.
alituma
You
Pesh, Pesh, Pesh
20,000.
said I'm your friend.
is over 30 years of age.
Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma
We can choose
So if I'm
20,000 kupitia kwa
to do whatever we want to
your
Mheshimiwa Ken
do.
friend, if you tell me something and
Wanyama,
Ndio
then
na alafu Mheshimiwa
nakuulizaje
I can be happy for you, si ndio?
Didmus Barasa pia alituma 10,000.
D politely, D politely. Do we have to come and explain to people?
But then she looks good.
Mama nasikia
Do we have to come here and
Anakaa poa hapo.
alipeana 10. So wale
explain to people why are we together?
Wanakaa
wake up call.
Like
vizuri.
If
tukuja hapa
Yeah, she looks good.
kama huyu msichana anaweza fanya
She
tuambie watu juu
hivi,
looks there.
Boro, boro,
tuko TikTok.
hata mimi kama
boro
She
MCA mkiambia
imemnyoosha.
looks there. She looks good there, by the way.
nisimame for just even 4 hours, I will fail.
Anakaa poa.
Ah,
Lakini yeye naona for 74
Kwani ulinitusi?
na mjamuona hapa chini, hapa kando yangu, she's smiling.
hours, madam, congratulations.
She's a
Mimi as your MCA, vile gavana amesema, we stand with you.
Eh, but you guys are seriously in love, eh?
Gavana amejitolea kukulipia mama na
Oh my God, kama za sweet, I tell you, data kamba iliyo.
I think this is an opportunity for Pesh to
yeye atalipa, but the other amenities
Mwakio, si nilikwambia kuna
experience love.
ndogo ndogo, mimi kama MCA wako will be in touch, wazazi wako hao nawajua,
nini? Si nilikwambia Big Daddy alikuwa ananikatianga nikamkataa.
Huyu si unajua
so
Mary Pili, tafadhali wacha
anakatia everything.
tutaendelea kusaidiana.
kuharibu relationship yangu. You need
Congratulations for
Anakatia kila kitu.
the wonderful challenge and the successful.
you're seeing me with a new page now, you're getting mad.
No, let me ask you, do you know something?
So before we go, ningependa tu kusema ya kwamba Mheshimiwa Gavana alikuwa ametuma shilingi 20,000, lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza, so ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa
No, listen, let me tell you. If you being with her is the reason why we are kind of peaceful on the platform, then I'm happy.
No, let me tell you something, D.
Gavana alituma 20,000.
Yeah.
In my honest opinion, I think we've judged people wrongfully, but there are some of these people that I've met in real people, they are really good, nice people.
Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma 20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken Wanyama, na alafu Mheshimiwa Didmus Barasa pia alituma
No,
And Pesh is one of them.
10,000.
listen, everybody has their own side. Trust me,
Exactly.
Mama nasikia alipeana 10.
there is a good and bad side of everyone.
So wale wake up call.
But let me not lie to you. I'm
If kama huyu msichana anaweza Naona for 74
No. That
Hiyo picha wanakaa
hours. Madam,
picture, the
vizuri.
congratulations.
picture that is up there, they look good.
Yeah,
Mimi as your
Si kwa
hiyo picha babe.
MCA, vile gavana amesema, we stand with you.
like relationship. Me, I'm talking about the relationship thing.
Gavana amejitolea kukulipia mambo na school fees.
Nyi mnai accept?
Yeye atalipa, but there will be other amenities ndogo ndogo.
No, me, I think, and this is my honest opinion.
Mimi kama MCA wako will be in touch.
Umekubali tufanye analysis.
Yeah.
Wazazi wako hao
Yeah.
I think that Pesh coming to be with Big Daddy, I think is good in terms for her.
nawajua, so tutaendelea kusaidiana. Congratulations for the wonderful challenge and the successful challenge.
It's good in terms of the obsession alikuanga nayo na nani na Nyako.
So before we go, ningependa tu kusema ya kwamba Mheshimiwa Governor alikuwa ametuma shilingi 20,000 lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza, so ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa Governor alituma 20,000.
Ame satisfy a part of her because I don't understand. That's like because of the way she used to be. It's like everything that Nyako was doing, they're kind of trying to do it and to grab it and to be a part of it.
Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma 20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken Wanyama, na alafu Mheshimiwa Didmus Barasa pia alituma 10,000.
Because sometimes when you're obsessed with someone, and by the way, I think you've done psychology, you understand what I'm saying.
Mama nasikia alipeana 10.
So wale wake up call.
Sometimes when you keep talking about someone and you're obsessed with someone and you talk about them all the time, you try and even sometimes emulate and project.
If kama huyu msichana anaweza fanya hivi, hata mimi kama MCA nikienda nisimame for just even 4 hours, like I will faint. Lakini yeye ona for 74 hours, madam,
You're trying to mirror them.
Yes, you mirror them.
congratulations.
So I think this relationship is a mirror, a mirage of what Nyako had with Big Daddy.
Mimi as your MCA, vile gavana amesema, we stand with you. Gavana amejitolea kukulipia mambo na school fees. Yeye atalipa, but there will be other amenities ndogo ndogo.
So now she feels like she's in that space.
Mimi kama MCA wako will be in touch.
It kind of gives you power, and it's a place where now your insecurities are fulfilled, and that is what she's currently going through.
Wazazi wako hao nawajua, so tutaendelea kusaidiana. Congratulations for the wonderful challenge and the successful challenge.
And I feel like it's called individualistic satisfaction.
So before we go, ningependa tu kusema ya kwamba
So from a place of insecurities.
So it's more self-centered, you say?
Mheshimiwa Governor alikuwa ametuma shilingi 20,000 lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza, so ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa Governor alituma 20,000.
It kind of self-centered, but the truth is like is the insecurities are more personal. So that's why it's an individual thing.
Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma 20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken Wanyama, na alafu Mheshimiwa Didmus Barasa pia alituma 10,000.
So now the satisfaction is something that is based on someone's individual iniquities, if you understand.
Mama nasikia alipeana 10. So wale
A wake up call.
Watu wajipe raha.
Yeah.
If kama huyu msichana anaweza fanya hivi,
Hata mimi natafuta.
Yeah.
Unataka
hata mimi kama MCA nikienda nisimame for just even 4 hours, like I will faint.
So I feel like that's the place where she is right now.
Lakini yeye ona for 74 hours, madam, congratulations.
Big Daddy, hebu rudi uweke.
But I really don't
Lakini
Mimi as your MCA, vile gavana amesema, we stand with you.
think, Nasiko Vaya, like it's not like I'm trying to judge Big Daddy. I really don't think Big Daddy is capable of loving someone.
Gavana amejitolea kukulipia mambo na school fees. Yeye atalipa, but there will be other amenities ndogo ndogo. Mimi kama MCA wako will be in touch. Wazazi wako hao nawajua, so tutaendelea kusaidiana.
And it's not in a bad way. I just don't think he is.
Congratulations for the
Like, seriously, I don't think.
wonderful challenge and the successful challenge.
Mwakio kiusiku cha picha jamani, ni wewe ndio cha kupita baby.
So before we go, ningependa tu kusema ya kwamba
Hebu hapa Alwatch.
Hebu ha Big Daddy,
Mheshimiwa Governor
Hebu panda sasa.
kwani ameanguka?
alikuwa ametuma shilingi 20,000 lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza, so ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa
Alwatch unatumia Meru Pretty na Diana Rose, I love you, I love you. Mimi ndo unitumie. Kwani mimi ndo niko na Big Daddy jamani baby?
Oh, amenitumia.
Governor alituma 20,000.
Si yako na
Oh, thank you, Alwatch.
Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma 20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken Wanyama,
Alwatch, how are you? Thank you so much. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Oh, thank you.
Thank you.
na alafu Mheshimiwa Didmus
Sasa mimi nakuwa
Yeah.
Barasa pia alituma 10,000.
nakasirikiwa jamani, mbona ngojeni niulize swali.
Mama nasikia alipeana 10.
Kwa nini
Kuhusu yale tumeongelelea sahii ama unaingia kwingine?
A wake up call. If kama huyu msichana anaweza fanya hivi, hata mimi kama MCA nikienda nisimame for just even 4 hours, like I will faint.
Hayo hayo. Like kwa nini Pesha ameamua okay, sawa.
Lakini yeye naona for 74 hours, madam, congratulations.
Hata kama tuseme kwa mfano hawakulani, kwa mfano tunasema hawakulani, so mbona Pesh ameamua kumeet Big Daddy like all the way from Germany na hajawahi travel, hajatoka Ujerumani travel kwenda mahali popote apart from Kenya, but this time round ametravel all the way from Germany to meet Big Daddy.
Mimi as your MCA, vile gavana amesema, we stand with you. Gavana amejitolea kukulipia mambo na school fees. Yeye atalipa, but there will be other amenities ndogo ndogo. Mimi kama MCA wako will be in touch. Wazazi wako hao nawajua, so tutaendelea kusaidiana. Congratulations for the
Hatujasema Big Daddy ni mbaya, but Big Daddy
No,
wonderful challenge and the successful challenge.
tunajua tabia za Big Daddy.
So before we go, ningependa tu kusema ya kwamba Mheshimiwa Governor alikuwa ametuma shilingi 20,000 lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza,
I think usi nimekuwa I think nani Mwakio, hujaelewa kitu nimesema hapa sahii ama ni kwa sababu nimeongea lugha ya Kimombo?
No, wewe umesema in a relationship way.
so ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa Governor alituma 20,000.
Mi nasema tutoe relationship.
Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma 20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken Wanyama, na alafu Mheshimiwa Didmus Barasa
Ndio nataka usikie uelewe. Sijui, hebu nijaribu kukuelezea kwa Kiswahili. Unajua
Ah,
pia alituma
kwa
nimekuelewa unasema that ana envy life ya Nyako.
10,000. Mama nasikia alipeana 10.
So she
So wale
A wake up call.
wanted to be in that space ama
If kama huyu msichana anaweza fanya hivi, hata mimi kama MCA nikienda nisimame for just even 4 hours, like I will faint.
that's kind of a bit of what I said, but right now what is happening, ushaona ile kitu yenye ni kama uko na target and you're doing it because you really want to satisfy and to prove something.
Lakini yeye naona for 74 hours, madam, congratulations. Mimi as your MCA, vile gavana amesema, we stand with you. Gavana amejitolea kukulipia mambo na school fees.
Ikukuja kwa Pesh to Big Daddy is not to benefit her, it's to benefit an outside,
Yeye atalipa, but there will be other amenities ndogo ndogo. Mimi kama MCA wako will be in touch. Wazazi wako hao nawajua, so tutaendelea kusaidiana.
something outside of who she is. That's why I'm talking about individualism because yani it makes sense, like it's not, it's
Congratulations for the wonderful challenge and the successful challenge.
So before we go, ningependa tu kusema ya kwamba Mheshimiwa Governor alikuwa ametuma shilingi 20,000 lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza,
yani it's not from a place of sincerity. That's what I'd say.
yeah, it's
Hata mimi kama MCA nisimame for just even 4 hours, I will fail.
Was alikuwa best ya nani? Ya Uncle JB. Na Uncle JB walikuwa na relationship na Big Daddy because of Kemi.
Lakini yeye naona for 74 hours, madam, congratulations. Mimi as your MCA vile gavana amesema, we will stand with you.
Wasi unaona like hata Kemi, yeah, like Kemi ni best ya Big Daddy.
Gavana amejitolea kukulipia mama na school fees. Na yeye atalipa, but there will be other
They're very close.
Now,
amenities ndogo ndogo.
To an extent.
rewind, rewind, rudi nyuma.
Mimi kama MCA wako will be in touch, wazazi wako hao nawajua, so tutaendelea kusaidiana.
JB, Uncle JB
Congratulations for the
alikuja alikuwa na relationship na Big Daddy kitambo.
wonderful challenge and the successful challenge.
So before we go, ningependa tu kusema ya kwamba
Kumbuka story ya matako.
Yes, walikuwa wanaonyesha na matako.
Mheshimiwa Governor
Yes.
Walikuwa, yes.
alikuwa ametuma shilingi 20,000, lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza.
So mpaka alikuwa na complain about Big Daddy kumpigia usiku masaa za, yeah.
So ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa Governor alituma 20,000.
So that time when all this was happening, remember alikuwa pia ako analumbana na Nyako.
Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma 20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken Wanyama, na alafu Mheshimiwa Didmus Barasa pia alituma 10,000.
Don't forget that.
Eh, pia yeye.
Mama nasikia alipeana 10.
Yes, so unaona, these
So wale
A wake up call.
are two individuals with the same characteristics, with the same person that they are envying and the same person that they are mirroring.
If kama huyu msichana anaweza fanya hivi, hata mimi kama MCA nikiambia nisimame for just even 4 hours, I will fail.
It's just that the presentations and the opportunities for them to show that their power or to show their iniquities zimekuja at different times.
Lakini yeye naona for 74 hours, madam, congratulations. Mimi as your MCA vile gavana amesema, we will stand with you. Gavana amejitolea kukulipia mama na school fees.
Yake ilikuja at a time when alikuwa na opportunity ya kuongea na kukuwa close to Big Daddy at that time as an individual.
Yeye atalipa, but there will be other amenities ndogo ndogo. Mimi kama MCA wako will be in touch, wazazi wako hao nawajua, so tutaendelea kusaidiana.
And then now JB came the friendship about Kemi. So Kemi is like a gatekeeper on behalf of JB.
Congratulations for the wonderful challenge and the successful challenge.
Unanielewa vizuri?
So before we go, ningependa tu kusema ya kwamba Mheshimiwa Governor alikuwa ametuma shilingi 20,000, lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza.
So now, but there is now Pesh who actually makes it real and comes and goes for the bull by the horns.
So ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa Governor alituma 20,000.
She shows her face and she comes and she shows up.
Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma 20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken Wanyama, na alafu Mheshimiwa Didmus Barasa pia alituma 10,000.
So these are two individuals who had the same person that they were mirroring, but both of them have different strengths and ways of actually showing it.
Mama nasikia alipeana 10. So wale
A wake up call.
Umeelewa?
Thanks emoji.
If kama huyu msichana anaweza fanya hivi, hata mimi kama
Yeah.
Yes.
MCA nikiambia nisimame for just even 4 hours,
Thanks, thanks a lot. Thanks. Hey.
Yeah.
I will fail. Lakini yeye naona for 74 hours, madam, congratulations.
Na Big Daddy si yako on high demand. Uncle Abraham wa TikTok.
Mimi as your MCA vile gavana amesema, we will stand with you.
And don't be shocked.
Gavana amejitolea kukulipia mama na na yeye atalipa, but there will be other amenities ndogo ndogo.
Wacheni niwaambie, ndio hiyo basi sasa furahia. Ona vile macho ya mboka imetokea.
Mimi kama MCA wako will be in touch, wazazi wako hao nawajua, so tutaendelea kusaidiana.
Anapenda mboka.
Congratulations
Ananibembeleza.
So let me tell you, pay attention.
for the wonderful challenge and the successful challenge.
History is going to be repeating itself.
So before we go, ningependa tu kusema ya kwamba Mheshimiwa Governor alikuwa
History is going to repeat itself.
Tando, hebu nitumie train pia.
ametuma shilingi 20,000, lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza.
Huyu mwanaume mgumu kama gamu.
So ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa
Ha? Chekesha.
Imagine.
Governor alituma 20,000. Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma
Tuone kama atani.
Lakini
Eh,
20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken
please.
umetumiwa.
Wanyama, na alafu Mheshimiwa Didmus Barasa pia alituma 10,000.
Eh. Tumia tumevunja bank.
Hebu tena dada atatumia nini? Labda Lion.
Mama nasikia alipeana 10.
You never know.
Maybe
So wale
A wake up call.
atatumia D Lion.
If kama huyu msichana anaweza fanya hivi, hata mimi kama MCA nikiambia nisimame for just even 4 hours, I will fail.
Chekesha. Ndiye apigwe kofi na ati. Unajua ako close na ati huyu.
Lakini yeye naona for 74 hours, madam, congratulations.
Si hata labda yeye ndo aliambiwa na ati aniache ndo akaniacha.
Mimi as your MCA vile gavana amesema, we will stand with you.
Haezi enda kwa platform bila kumwomba ruhusa.
Gavana amejitolea kukulipia mama na school fees.
Really?
Na yeye atalipa, but there will be other amenities ndogo ndogo. Mimi kama MCA wako will be in touch, wazazi wako hao nawajua, so tutaendelea kusaidiana.
Atapigwa ngoto leo, ngoja tu.
Congratulations for the wonderful challenge and the successful challenge.
So before we go, ningependa tu kusema ya kwamba Mheshimiwa Governor
Alafu unajua amekutumia rose moja.
Yeah.
Si ndio? Hiyo ni akwambia uwe nakwambia hawezi.
alikuwa ametuma shilingi 20,000, lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza.
Hawezi.
Hii mboka imeivana babe.
So ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa Governor alituma
Nakwambia.
Imeivana huko mmekuja na nyota.
20,000. Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma 20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken
Hebu nipigisheni hata di wangu jamani.
Tunakuja na nyota.
Wanyama, na alafu Mheshimiwa Didmus Barasa pia alituma 10,000.
Mmekuja na nyota sana. Women of substance.
Mama nasikia alipeana 10.
Ati di wewe ni
But
So wale
mchokozi.
A wake up call. If kama msichana anaweza fanya hivi, hata mimi kama
Guys, aki mimi si mchokozi. I'm a very nice person.
lakini mimi like ai,
MCA nikiambia nisimame for just even 4 hours, I will fail.
Alafu unajua
unajua
Lakini yeye naona for 74 hours, congratulations.
nini, Big Daddy anakuanga nini very fato, kwa hivyo I think ata nani Pesha anaweza rudi na katoto ka Big Daddy japo.
Mimi as your MCA vile gavana amesema, we will stand with you. Gavana amejitolea kukulipia mama na school fees.
Alafu hata but it's very possible.
Yeye atalipa, but there will be other amenities ndogo ndogo.
Another thing I'll tell you, the thing about na sisemi kwa ubaya, there's something about some type of women and you can see that kuna
Mimi kama MCA wako will be in touch, wazazi wako hao nawajua, so tutaendelea kusaidiana. Congratulations for the wonderful challenge and the successful challenge.
Everything
group of Women wenye wanakuanga in a situation yenye hawajapendwa, hawajawahi kureceive authentic love kutoka kwa wanaume.
So before we go, ningependa tu kusema ya kwamba Mheshimiwa Gavana alikuwa ametuma shilingi 20,000, lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza.
So especially most of the time wanakwanga hao wenye wanatokanga Kenya, wanapanda mandege wanakuja kwa sababu wanaume wamewaleta.
So ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa Gavana alituma 20,000. Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma 20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken Wanyama, na alafu Mheshimiwa Didmus Barasa pia alituma 10,000.
Most of the time it's not because they are in a place where they've received love. I'm telling you. So now then once they stay in these unions and they're in these marriages, they're so unhappy because they don't get to experience love and they don't get to be loved properly.
Mama nasikia alipeana 10. So wale A wake up call. If kama huyu msichana anaweza fanya hivi, hata mimi kama MCA nikiambia nisimame for just even 4 hours, I will fail.
So then now they come out in a space where there's someone paying attention to them, someone telling them, how are you?
Lakini yeye naona for 74 hours, madam, congratulations. Mimi as your MCA, vile gavana amesema, you stand with me, gavana, ningependa kulipia mama na school fees, yeye atalipa, but there will be other amenities kidogo ndogo.
Good morning. How is everything? And then showing them love. So they simply get lost, especially at the age, between the ages of 35 or going upwards.
Mimi kama MCA wako we will be in touch, wazazi wako hao nawajua, so tutaendelea kusaidiana.
So they get so absorbed and they get to get lost in that situation.
Congratulations for the wonderful challenge and the successful challenge.
And that's so unaona, so hivyo ndo vile inakuanga. So unajua akikuwa hivyo, it's very easy for them to get lost and get submerged and forget that the other party probably doesn't even have the commitments to them.
So before we go, ningependa tu kusema ya kwamba Mheshimiwa Governor alikuwa ametuma shilingi 20,000, lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza, so ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa Governor alituma 20,000. Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma 20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken
You understand?
Hai, Aloch, naomba niulize hili swali tafadhali.
Wanyama, na alafu Mheshimiwa Didmus Barasa pia alituma 10,000.
Sasa hata kama mimi labda mtaniita mshamba ni sawa, na mabibi zake ndo waliletea hii story ya kuwa Big Daddy
Mama nasikia alipeana 10. So A wake up call. If kama huyu msichana anaweza fanya hivi, hata mimi kama MCA nikiambia nisimame for just even 4 hours, I will fail.
ako vile alivyo, inaweza kuwa transmitted?
Lakini yeye naona for 74 hours, madam, congratulations.
No, if he's taking medication, no. If he's
Mimi as your MCA, vile gavana
Atatumia condom?
akiwa anakunywa
amesema, you stand with me, gavana, ningependa
He doesn't even have to use protection.
hata si lazima atumie condom.
kulipia mama na school fees, yeye atalipa, but there will be
If it's undetectable, you cannot transmit.
Kama anakunywa madawa zake na ako undetectable, he's very safe to have sex with.
other amenities kidogo ndogo. Mimi kama MCA wako we will be in touch, wazazi wako hao nawajua, so tutaendelea kusaidiana.
Yeah.
Congratulations for the
Yeah.
We
wonderful challenge and the successful challenge.
Ako just like, ako sawa.
So before we go, ningependa tu kusema ya kwamba Mheshimiwa Governor alikuwa ametuma shilingi 20,000, lakini pale
It's just this whole stigma around this condition that watu wana nini. If he's undetectable, he's just fine.
Yeah.
sikupata nafasi ya kutangaza, so ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa Gavana alituma 20,000.
Kissing is fine. People kiss all the time. Is the issue inakuanga kama watu wako na mawounds kwa mdomo, something like that, open wound.
Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma 20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken Wanyama, na alafu Mheshimiwa Didmus Barasa pia alituma 10,000.
But I don't, why would you be kissing a person with an open wound in their mouth? You must be some kind of mad person for you to do that. I don't think.
Mama nasikia alipeana 10.
We, lakini basi watu wako na nini, wako na hiyo guts, 'cause at the end of the day mimi ni human being.
So wale A wake up call. If kama huyu msichana anaweza fanya hivi, hata mimi kama MCA nikiambia nisimame for just even 4 hours, I will fail.
Of course ile uoga ya binadamu ya kawaida.
Lakini
No, I don't think there's
Not unless
yeye naona for 74 hours, madam, congratulations.
anything. Watu wako tu sawa. There's nothing wrong.
Babe, si unaona mabibi zake akina Roach wako hapa na wamezaa
Mimi as your MCA, vile gavana amesema, you stand with me, gavana,
ni
watoto wako sawa na hawana na wao wako.
ningependa kulipia mama na school fees, yeye atalipa, but there will be other amenities kidogo ndogo.
If you take medication, you're fine. He's fine.
Mimi kama MCA wako we will be in touch, wazazi wako hao nawajua, so
Ni mabibi, because that relationship is not going anywhere, to be honest. Yani mi sioni mwangaza,
Which relationship?
tutaendelea kusaidiana.
sioni nyumba vizuri.
Congratulations for the wonderful challenge and the
Sio ya Pesh na nani na Big Daddy, hakuna relationship hapo.
I feel like, let me tell you, I think for Pesh coming to America, let's give her kudos.
successful challenge. So before we go, ningependa tu kusema ya kwamba Mheshimiwa Gavana alikuwa ametuma shilingi 20,000, lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza, so ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa Gavana alituma 20,000.
She dared. So that tumpe kudos for daring and actually doing it. So that's good. Like, I mean, let's give her a kudos where it's due.
Mheshimiwa Tim
But
That's true.
Wanyonyi vile vile alituma 20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken Wanyama, na alafu Mheshimiwa Didmus Barasa pia alituma 10,000.
yes, the only thing I don't know is where her plans are. Unaelewa? If she's just visiting, ama she's gonna come visit and plans to stay.
Mama nasikia alipeana 10. So wale A wake up call.
Unaona?
And I don't think it's our
Lakini Diana unaongea
If kama huyu msichana anaweza fanya hivi, hata mimi kama MCA nikiambia nisimame for just even 4 hours, I will fail.
at our to, we have it's our place to ask whether she's married or not. Like, I mean, those stuff, I don't think it's vile watu wameolewa, is she married or not?
Lakini yeye naona for 74 hours, madam, congratulations.
no, baby, hakuna
That is none of our business.
Mimi as your MCA, vile gavana amesema,
We shouldn't be meddling. Like, akiwa
bibi,
you stand with me, gavana, ningependa kulipia mama na school yeye atalipa, but there will be other amenities kidogo ndogo.
ameolewa or not. Si ndio, babe? Me, I think akiwa ameolewa or not is none of our business. Whatever she is doing out there.
Mimi kama MCA wako we will be in touch, wazazi wako hao nawajua, so tutaendelea kusaidiana.
Me, I admire women that cheat when they're married. I really love women that cheat. I love them. I think they're very
Congratulations
ai,
courageous. Yes, it's a sign.
for the
hapana.
It's very brave.
wonderful challenge and the successful challenge.
I love women that cheat.
No.
Basi kama ni hivyo, you have a problem with your husband.
So before we go,
What do you mean?
No, but no.
ningependa tu kusema kwamba Mheshimiwa Gavana alikuwa ametuma
Let me tell you something.
Guys,
Ah, wacha nikwambie.
shilingi 20,000,
You
baby, ngoja ni land.
lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza, so ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa Gavana alituma 20,000.
Pesha ametoka kupata mtoto juzi tu. Huyo mtoto hata she's barely 3 years.
Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma
Mtoto mdogo sana.
So
20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken Wanyama, na alafu Mheshimiwa Didmus
So unamwacha kwa nini? Unavuka milima na mabonde,
Using your bodies as much as you can so that you can gain maximum satisfaction.
tutaendelea kusaidiana. Congratulations for the wonderful challenge and the successful challenge.
Please explore, put your bodies out there. You people are so guarded, and you have this mad thing about monogamy that comes from the Bible.
So before we go, ningependa tu kusema ya kwamba Mheshimiwa Governor alikuwa ametuma shilingi 20,000, lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza.
I don't know where it is coming from. It's so religious oriented. And who set the rules about women having one man or men having one woman?
So ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa Governor ametuma 20,000. Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma 20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken Wanyama,
Who set those rules? They're not there. So yeah.
Okay, what you're saying, if then you're saying who set these rules, then they can be repercussions really, like unaweza kuwa nani financial disadvantages and stuff when it comes to divorce.
na alafu Mheshimiwa Didmus Barasa pia alituma 10,000. Mama nasikia alipeana 10. So it's a wake up call. If kama huyu msichana anaweza fanya hivi, hata mimi kama MCA ningeenda nisimame for just even 4 hours, I will faint.
If mimi ndio nimeshikwa nikiwa na infidelity, the judge favors that's the law, like some law.
Lakini yeye ona for 74 hours, madam, congratulations. Mimi as your MCA, vile gavana amesema, we stand with you.
So huwezi ambia watu it's good to cheat and whatever, because if you get caught, then mtu akudivorce na akona documentation that you're doing this, then it's gonna be bad on you.
Gavana amejitolea kukulipia mama na school fees. Yeye atalipa, but there will be other amenities ndogo ndogo. Mimi kama MCA wako will be in touch, wazazi wako hao wanawajua, so tutaendelea kusaidiana.
Another thing, do you know in the state of, there are 7 states in the United States, I think North Carolina, there's a case that happened.
Congratulations for the wonderful challenge and the successful challenge.
This lady was cheating.
So before we go, ningependa tu kusema ya kwamba Mheshimiwa Governor alikuwa ametuma shilingi 20,000, lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza.
She brought another girl in the house, and this girl started cheating with her husband. In the state of North Carolina, I think you cannot do that.
So ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa Governor ametuma 20,000.
The lady sued that lady, and she's supposed to pay her 1.7
Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma 20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken
I
million.
Wanyama, na alafu Mheshimiwa Didmus
saw all that shit and I'm like,
Yeah,
Barasa pia alituma 10,000.
listen, listen, this is the thing that I keep saying. Meru Pretty, women always suffer the brunt of cheating more than men.
Mama nasikia alipeana 10. So wale wake up call. If kama huyu msichana anaweza fanya hivi,
Men
South
hata mimi kama MCA ningeenda
cheat, men
Carolina.
nisimame for just even 4 hours, I will faint.
cheat, men get away with cheating, men marry women, men have children with other women, and they don't get to have the big repercussions as women.
Lakini yeye naona for 74 hours, madam, congratulations. Mimi as your MCA, vile gavana amesema, we stand with you. Gavana amejitolea kukulipia mama na school fees.
I feel like it's sad that even sometimes the law is not on our side as women.
Yeye atalipa, but there will be other amenities ndogo ndogo.
This is just generally patriarchy.
Mimi kama MCA wako will be in touch, wazazi wako hao wanawajua, so tutaendelea kusaidiana.
The truth is, as women, we need to really sit down and think about how things are. And then you see, just generally in the world, even today, a man cheats and a woman cheats, a woman will be judged more harshly
Congratulations for the wonderful challenge and the successful challenge. So before we go, ningependa tu kusema ya kwamba Mheshimiwa Governor
Absolutely, absolutely, yeah.
than a man.
alikuwa ametuma shilingi
So the thing is, why
What about when people are in
20,000,
and
an open relationship?
lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza.
You're in an open
So ni
see,
relationship.
vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa Governor ametuma 20,000.
bigamy is a crime in other states, while honestly, they don't criminalize men.
Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma 20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken Wanyama, na alafu Mheshimiwa Didmus Barasa pia alituma 10,000.
They don't punish men as much as they punish women. Women are judged so harshly. And this is the things that you need to change.
Mama nasikia alipeana 10.
It is upon us.
So wale wake up call.
We have to start working on changing the system.
If kama msichana anaweza fanya hivi, hata mimi kama MCA ningeenda nisimame for just even 4 hours, I will faint.
It's upon you. But the change in the system begins with us as individuals. Personally, I'm a woman that loves to have sex with several men.
Lakini yeye naona for 74 hours, madam, congratulations.
I do that. I prefer having several men in my life because it's important for me.
Mimi as your MCA, vile gavana amesema, we stand with you. Gavana amejitolea kukulipia mama na school fees.
I'm at a place in my life and a point in my life where I know that in the next 30 years I'll be dead.
Yeye atalipa, but there will be other amenities ndogo ndogo.
So because of everything that I am going through and everything I have experienced,
Mimi kama MCA wako will be in touch, wazazi wako hao wanawajua, so tutaendelea
Lakini Diana, you're the one who
I don't.
kusaidiana.
comes here and calls out those women with it ati walikuwa wana cheat, sijui walikuwa wanafanya hivi, but then you're
Congratulations for the wonderful challenge and the successful challenge.
Mimi,
So
encouraging women to cheat.
I've never
before we go, ningependa
You have told me
called out women.
tu kusema ya kwamba Mheshimiwa
that you have
No, no, no.
Governor
never cheated, but ulikuwa
I've
alikuwa ametuma shilingi
unanichamba hivyo.
never called out women for cheating.
20,000,
Ule wakati
Ulikuwa
lakini pale
I love cheating.
ulisema
unanichamba hapa,
sikupata nafasi ya kutangaza.
alitumia ule
ulikuwa
So ni vizuri
wakati wa Punisher.
unanichamba hapa, ulikuwa
ijulikane ya kwamba
Nani?
unanichamba hapa.
Mheshimiwa Governor ametuma 20,000.
Nilikuwa na kuchamba kwa sababu ulikuwa na cheat na mtu.
Mheshimiwa Tim Wanyonyi vile vile alituma 20,000 kupitia kwa Mheshimiwa Ken
Nilikuchamba kwa sababu mtu
I wasn't even cheating.
Wanyama,
Usisemia wasn't.
whatever it is, okay, sisemi you are cheating.
na alafu Mheshimiwa Didmus Barasa pia alituma 10,000.
I'm saying the man that was claiming you was a broke man. That's why I was calling you out. I was
Mama nasikia alipeana 10.
Ai, so then
disappointed.
So wale wake up call.
wewe unanigeugeu wewe
He was broke man, Meru Pretty.
If kama huyu msichana anaweza
Diana.
That
fanya hivi,
When
man was a broke man. That's why I was
hata mimi kama
it
calling you out.
MCA ningeenda nisimame for just even 4 hours, I will faint.
doesn't matter if they are broke or rich.
No,
Pesa
Cheating.
Lakini yeye ona for
no, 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 no. Listen, if you have to
Diana, Diana.
74 hours, madam,
risk your marriage,
Big Daddy akona
congratulations.
look for someone that has
pesa.
Mimi
money.
Big Daddy ana pesa.
as your MCA, vile gavana amesema,
Huh?
Big Daddy ana pesa.
we stand with you.
But
Big Daddy.
Gavana amejitolea kukulipia mama na school fees.
that's why nilikuexplainia that someone like Pesh, I understand where she's coming from because she's from a place of where she's not received and she's not understood, being appreciated by a man following her history.
Yeye atalipa, but there will be other amenities ndogo ndogo. Mimi kama MCA wako will be in touch, wazazi wako hao nawajua, so tutaendelea kusaidiana. Congratulations for the wonderful challenge and the successful challenge. So before we go, ningependa tu kusema ya kwamba Mheshimiwa Governor alikuwa ametuma shilingi 20,000, lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza.
And I'm being honest. It's not because I'm having no respect for her. The thing is, she's her history, and if you pay attention to it, you can
So ni
What I'm trying to tell you.
Lakini yeye
So all of us, depending on our history, will behave differently when we have people from the opposite sex who are interested in us.
mimi as your MCA, vile gavana amesema,
Your history will
ndogo ndogo, mimi kama MCA wako
actually dictate your behavior and how you present yourself with men.
kusaidiana. Congratulations For the
That's why experience is usually a very good teacher. That's why I tell women, always don't be afraid. Explore, put yourself out there.
Sikizeni nini za Diana, alafu mkishikwa mpewe madivorce, mugawanyishwe, jaji awaambie.
Divorce ilitengenezewa binadamu, sio miti.
Yes, lakini sasa hebu nikwambie, mimi kama sasa nishikwe alafu niambiwe nilipe sijui hivi, nilipe hivi, damages sijui nini,
That is why when you take the risk, take it with a richer person, because at the end of the day, wow, unaendaje kukuwa na cheat na uko married, una cheat na broke person and you leave a rich husband? That doesn't make sense. If you have to cheat, cheat with a person that is bigger and better than your partner.
Hiyo ni kitu ambayo
So that hata ukikuwa divorced unaenda kwa mtu mwenye ako na hela, hata ukiachwa uko sawa. But sasa the problem is some people, they are married and they go to the bottom of the barrel. You're cheating with a broke man, broke than your husband. What's the point? Doesn't make sense. If you have to cheat, cheat with someone that's better than your husband. That's when it makes sense.
Okari hana pesa.
Nani Okari Dimboro?
Lakini pale sikupata nafasi ya kutangaza. Ni vizuri ijulikane ya kwamba Mheshimiwa Gavana alituma 20,000.
Mtu ananiuliza Diana. Kuna mtu ameniuliza, "Diana, did you cheat on your husband?" Yes, I did. I did. I did.
Diana anaweza kumislead.
No, I did. I did cheat on my husband.
Diana labda hajacheat.
Kama msichana atafanya hivi,
It was a wonderful relationship.
Niambie nisimame for just even 4 hours.
Yes.
An open relationship.
Anyway,
Lakini yeye naona for
I think I'm the one who was more open. He really wasn't.
Mimi as your MCA,
But he was a wonderful man, to be honest.
Gavana amejitolea kukulipia mambo na school fees. Najua
Anyway, mimi naona Biggie na Pesh, they just friends. Kenye Pesh amepandia ndege kwa Biggie ni hiyo attention and love yenye ambayo umesema alikosa hii side nyingine na amepata kwa Biggie, because mi najua Biggie vile huwa anajua kutongoza wanawake.
Ningependa tu kusema ya kwamba Mheshimiwa Gavana shilingi 20,000.
Mi sioni kama wanadinyana.
But it doesn't matter. They are adults. Wakidinyana, wasipodinyana, like whatever it is, they are adults. Wanaweza dinyana wakipenda. That's it. They are adults at the end of the day.
Wakipenda wanaweza, but mimi najua
They are adults at the end of the day. They are adults.
Mama nasikia alipeana 10.
They are adults.
A wake up call.
Eh, nitacheza Geoffrey.
Kama msichana anaweza fanya
Yeah.
Yeah, walikuwa prove a point like
hata mimi kama MCA niambie nisimame for just even 4 hours.
To prove a point to
alikuwa
Lakini yeye naona for 74 hours.
Si Uncle JB na
Mimi as your MCA vile gavana amesema,
that I can travel. Umesahau kuwa akimwambia niko na guy, wacha nikurudishe nyuma.
The other
Yangu. So nilikuwa nataka nicharazane na baba Matiti peke yake.
Nadhani wewe na Lady J ni mabeshta, sasa leo nimekuwa shocked.
Achana na Lady Jacqueline. Wajua Lady Jacqueline njaa inamsumbua.
Oh yeah, hiyo ni ja. Mimi hata nishika nasema ai, gani
Yeah. Ni pesa ya Meru Pretty amekosa because nimeibania. Pesa ya Meru Pretty ni yangu, sio yake. Akae kando. So, sasa Sidon nimekuimvisha mboka. Sidon unitumie basi 3K.
Wewe, wacha nikutumia kitu.
Unanitumia kitu?
Eh, nakutumia kitu.
Ah, sawa. Bye.
Ah, sawa, okay, sawa.
Mimi siwezi pigana. Mimi hata nikupige wewe. Ati nini? Ah, mimi
Unajua sasa issue ni mimi nilikuwa like but hiyo kitu ilinishtua, unaelewa? The issue was not even sijui kuna platform kubwa manini. Unajua swali ni beshte yangu, ni beshte yangu.
Hiyo nayo isikutatize.
Baby J ni beshte yangu.
Mimi isikutatize. Mimi acha nikwambie, mimi naweza wachanganya wale wote. Mimi najiamini. Wote naweza watukana left, right and center. Kama saizi najua wanabweka pa, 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 wanabweka na jina langu moja. Na mimi ndo niko. Na mimi ndo niko.
Wewe sasa ukitaka vizuri.
Ngoja hehe.
Unaona?
Tuachie tusikie waka vizuri. Tapuru tapuru guys, tuko 43K.
Mimi na Don unajua sisi tunajua kwa vile DJ Shiro welcome. Ah, tulikuwa tunasengenya Nyambo. Okay.
DJ, nimeona DJ Shiro, DJ Shiro. Leo silale my love. Nataka kucheza game. Nakula niende nioge. Guys, mmesikia? Mimi siwezi angusha JB wala siwezi angusha Swale. Kwa sababu ndo nilikuwa napigana nao. Mimi siwezi. Mimi najiamini. Nimeanza kupigania hapa. Nimeanza kupigania hapa. Hey, wacha ni miss KJB akisema eti alikuwa akisema jana. Wewe Mwakio kwani imejulikana nini hapa TikTok kama sio matusi? Acha niwaambie, publicity is publicity, whether good or bad is publicity. So long as najulikana na wewe fanya yako julikane. One woman army, hey, ndo mimi. Najisikia tena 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 nazidi kuwa mrembo mashallah mie. Oneni Don vile ni mzuri. Kuna mtu ananiandika eti leo umeamua violence. Niliwaambia hii TikTok ikinyamaza na kuja kuleta violence. I mark my words. Na mimi najua vitu vingi sana. Hata ile story ya Diana, acha tu ninyamazie because hiyo nishalipwa. Nimeamua ninyamaze. But najua vitu vingi sana. Diana amelipa, huku kwingine nimelipwa. Acha naendelea. Ha? Ah, sasa. We, nimepatikana.
Yaani anti umecharaza hiyo yote, sauti haijapotea, sauti ingali ile ile. Yaani wengine wamekuja kucharaza dakika.
Na itarudi. Ngoja nioge, ngoja nioge narudi. Sasa nisikie tu iko inagwaruza gwaruza. Lakini ni vile tu nilikuwa kwa gari. Hiyo tu nilikuwa inanitatiza. Nilifunga madirisha, nikaeka AC. Nikamwambia brother,
Mbele kuzuri. Mbele kuzuri.
Alafu nikaendelea. Mimi nilisema hii TikTok, wacheni niwaambie, mkinyamaza tu natafuta war. Bora tu kila mtu akae anga zake. Na kwanza mimi nisharudi kwa Sakina. Simchambi. Mpo. Nisharudi kwa Sakina, akinikataa najilazimisha. Kwa sababu Sakina nimwambia alikuwa na deal na mwanamke roho chafu. Sakina yeye afadhali tumjua ni roho yake chafu hivyo hivyo. Lakini at least tunamjua. Lakini malicious ndo alimharibu Sakina. Sakina kaa kwa platform yako. Na unaona leo ulitupatia udaku mzuri mwanana. Anza hivyo hivyo. Mwambeni JB akuja nicharaze kwa kamera hivi. Bila makeup, bila filter. Muone kama mtamuita Mr. JB. Mtauliza huyu ni nani? Kwanza mta hi the love of my life. How are you babe? Imagine leo watu wangu wote wako. Ningecheza game leo ningeshinda. Nyambu kwa Sakina tumeenda na wewe. Mizigo tumebeba.
Maliza uoge.
Mwacheni Naenda kuoga. Nayamaliza bibi wangu. Nang'ang'ana. Hata hizo sasa zimenishinda, zimejaa tumbo.
No, githeri imeingia. But githeri umemaliza.
Napenda githeri. Nawapeleka, naenda kuonyesha kwanza freezer yangu. Alafu mwambie Swale anionyeshe friji yake. Ndio kwanza kama friji yake haiko hivyo. Na pia JB anionyeshe. Kama friji zao ziko hivyo usiniletee. Twende tukaoge.
Ende ukaoge guys, tu tap tap hata tufike 100K. Auntie akikuja akianza kucheza game na 100K. Tu tap tap. Tap tap guys, kila mtu. Tu tap tap auntie akuje kama anatuonesha fridge na 100K. Kugift hakuna. Sasa mtutumie basi mtu tap tap. Tapuru tapuru guys, tufike 100K. Tufike 50 kwanza.
Geoffrey wangu, unaingia game saa ngapi tucheze na wewe? Saa 6. Geoffrey nimekuona. Sasa sijui kama yuko hapa. Geoffrey jana nicheza na Kidege, it was fun.
Geoffrey. Huko nenye amevaa dress.
Ama ilikupita?
Nimeona, nilitumiwa. Nilitumiwa.
We.
Mama twins wangu nakupenda. Wacha niende nikaoge.
Ndio uoge. Tapuru tapuru guys, tufike hata 50K. Ndio tukuje tupewe hata tuone freezer.
Oneni hapo vile nilimtandika Geoffrey.
Hebu nione.
Si. Ona. Unaona? Oneni.
Eh?
Ona.
Eh?
Nilimchamba.
We, next mkicheza dea nini umwambie avae ile dress ilikuwa inamtoa vizuri. Umwambie sasa sikuchangi vaa dress.
Ona vile hapo nilimtariza. Uliona?
Yeah, niliona. Geoffrey nyewe ni comedian. Gosh.
Lakini Geoffrey comedian wake imekuja kutokea Facebook, nini TikTok. Facebook hakuwa comedian. Yaani hapa hivi ndo ilimfungua.
Hapa TikTok. Facebook ilikuwa ya
Geoffrey nakwambia Facebook hata maskini watu walikuwa hampendi. Alikuwa anachangisha nakwambia mpaka niite nimsaidie kuchanga. Huyu Geoffrey wewe ni chamba. Na alikuwa mimi nakwambia mimi ni star wa kuchanga wakati huo. Nakwambia Geoffrey anachangisha 10 hours. Bado hata hajafika 30K.
So hiyo anachangishia nini? Ya kununua mbuzi nyumbani.
Alikuwa anachangishia ati nyanyake alikufa.
Hiki Geoffrey.
Alikuwa anasema ati nyanyake amededi.
Ya mbuzi ndio huwa inanibamba. Muli TikTok ilimkataa kabisa. Nasikia Facebook alikuwa
Muli TikTok ilikataa. Muli TikTok imemkataa. Amejaribu yake yote.
Facebook aliunda dopo. TikTok nayo inataka utumie akili, usipotumia akili huku unabebobebo malenge huku mtu akikosea unamtusi huku unamtusi huku unamtusi huku, you will not succeed TikTok. Eh?
Yeah.
Ati juu huyu amemkosea huyu alafu unaanza kuungana. Pesa behind the 10 TikTok ni kwa grao, kwa grao ina work sana. Mtu anacheza kwa ground story na colors, vita inaisha.
Kama mimi nangoja kuchezea kwa ground, kuna vita inaisha sasa hivi.
Yaani unachezea kwa ground vita inaisha. By siri ni TikTok, siri ni kucheza kwa grao.
We, Muli ni venye waliachana. Ni kama Muli alikuwa anatumianga sono nyota yake. Guys, naenda kuoga, wache niende. Wache niwachie hiyo.
Alafu Muli alikuja ni akatusi karibu kila mtu, watu wenye walimsaidia. Unajua kenye Muli alikuwanga amebeba pia mazobuzobu after, unaona hata ndio watu wakakuja wakaungana pamoja wakaenda wakamsupport after yani venye hiyo story ya kulala kwa bridge, alafu watu wakajitokeza wakashikana wakaenda wakampeleka hiyo nini rehab. Hiyo by the way watu walishikana umoja. I wish Muli angetoka huko rehab kama anakuja like angali, yani hao watu angali amewashika kwa mkono. Yeye ametoka rehab, ni kama kuna watu walikuwa wanamfeed na more information, wanamwambia huyu si mzuri, huyu ni mzuri, huyu si mzuri. Akakuja akawatusi wote, akakosana na hao wenye walimsaidia. Na unajua wenye walimsaidia Muli walikuwa ni wenye pesa, mazobuzobu. Unapata kama sasa Muli nani mtu kama Roach. Roach used to send to Muli like pesa karibu daily. Yeye ndiye alikuwa kama sasa papsa kucheza kwa grao. Lakini Muli naye ni nani? Amekuja amewachanganya wote, amewatusi.
Na watu wamekuja wamemsaidia yoyote. Hiyo ndio hata mimi ilinishtua hata na nikasema Muli hana asanti. Juu imagine watu wamejitokeleza mpaka wamekupeleka rehab. Umetoka rehab, wamekuja mpaka wamekunulia boxer, wamekunulia simu, wamekulipia flight, wamejua after nini? After rehab utaenda wapi? Alafu unakuja kuwa disappoint. Many people will feel disappointed sana. Alafu kwa watu wakasema nini? Muli ukuanga hivyo hata Facebook ulikuwa ukimsaidia, akishatoka kwa hiyo shida na kuja na kutusi hadi zero. Hiyo ndio iliharibia Muli by the way, lakini alikuwa amebeba watu wako na pesa. Mnakumbuka hadi Diana Rose alikuwanga so concerned about Muli. Imagine. Muli naye ni nani? After ametoka rehab ameona ameokoka, na mimi nilishangaa like ameokoka. Watu semanga anakunywa pombe, lakini kuna venye hata kama anakunywa anakunywa kidogo. Sionangi kama anakunywa sana vile. Juu siku hizi anakaa vizuri, si kama kwanza hata kiafya. Me I wish tu angetoka huko kama anakuja ana unite like amesamea kila mtu, ako with peace with everyone. Alifanya hadi Soni si alikuwa, unakumbukanga Soni akiwa hapa TikTok venye alikuwa na giftingi Muli, alikuwanga hapo kwa Muli. Muli mwenyewe hata hana asante, akumbuki huyu msee nimetoka naye mbali, wacha nivumilie tukae naye hapa TikTok, si washajua mimi niko na Soni ni nini. Una lower down the nini kiburi, unaomba mtu wako msamaha na mnaendelea na maisha. Muli wapi? Muli sijui ati anasema ati oh, mnaongea hivyo na hata mkunichangia pesa yenye nilitolewa na pesa yenye nilinunuliwa na simu, si huyu alinunua, ni huyu alinunua. Yaani Muli alichanganya watu hapa TikTok hadi kila mtu hawakubelieve. And that's why sahi nani anamkumbuka? Na mnakumbuka Muli akicheza game, he was doing so well. Akaacha. Alikuwa anagiftiwa hadi malion. Hadi kuna siku mimi nilipata amegiftiwa sijui lion tatu. Nikasema huyu si aendelee hivi, lakini umbea naye ni nani? Alikuwa anaomba, anaweka music ya nini ya maombi, ameshika ka Bible kake hapo. Mpaka tukasema guy, kumbe rehab mtu anaweza enda na akachange hivi. Muli alitoka rehab, yani lakini ilimsaidia kidogo. Ukiangalia kama ni pombe aliacha kidogo, hakunywi sana vile. Venye mimi nilikuwa na expect atakuja.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.